Inatosha kutawala, inatosha kukuinua, inatosha kukuongoza. Imba neema.
Neema yanitosha, neema yanitosha, neema yake Bwana.
Sifu neema.
Neema yanitosha, neema yake Bwana yanitosha. Neema yanitosha, neema yake Bwana.
Nasema neema.
Yanitosha, neema yake Bwana yanitosha. Neema yanitosha, neema yake Bwana yanitosha. Neema yanitosha, neema yake Bwana yanitosha. Neema yanitosha, neema yake Bwana yanitosha.
Chukua dakika mbili, rejesha shukrani kwa Mungu Baba mwanzilishi. Hakika ni neema yake imetuzingira, inatulinda. Tumshukuru Mungu Baba mwanzilishi. Hakuna Mungu kama yeye, anatupenda, anajali maisha yetu, ametuzingira, ametulinda, ametufunika. Ni mengi ametuepusha kwayo. Neema yake inatosha, neema yake inatawala, neema yake ina nguvu, neema yake inatulinda. Hakuna Mungu mwingine, ni Mungu Baba mwanzilishi, Mungu mwenye uwezo, Mungu anayeshinda, hashindwi na lolote. Sema asante kwa Mungu mwanzilishi, asante Mungu Baba mwanzilishi. Neema yako inatosha Baba, neema yako inatosha Baba, neema yako inatosha Jehova, neema yako inatawala Baba. Hakuna Mungu mwingine, hakika ni Mungu anayetupenda na kutujali. Inatosha neema, inatosha neema, inatosha neema, neema ya uzima, neema ya baraka, neema ya amani, hakika inatosha. Sema asante, maana hakika ni yeye amebaki peke yake Mungu mwanzilishi. Neema, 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 neema,
Let us close our eyes.
Pastor Michael Mkanga tufungulie ibada kwa maombi. Michael.
Peter Makanga. Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa sababu umetuvuta kutoka sehemu mbalimbali, mwana wa Mungu, kwa ajili ya neno lako chini ya mama mwanzilishi. Umetayarisha mhubiri wako mwana wa Mungu ambaye ana neno la kutuongoza na kututakasa. Baba, ni asante kwa sababu kila uliyemleta mwana wa Mungu utakuwa pamoja naye, utamuongoza mwana wa Mungu na kumupa kumupokea katika neno lako Baba. Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, umeleta watu na tuko tayari Bwana. Jalia mtumishi wako, jalia mhubiri wako sawa sawa na mapenzi yako. Tuondolee mawazo, tuondolee fikira, tuondolee mwana wa Mungu neno lile ambalo limejaa ndani mwetu, ili tukapate kuondoka na lile lililo la hapa. Nafungua ibada hii Mungu wa mwanzilishi ikiwa mikononi mwako, ni katika jina lako Kristo mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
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 Shukuru Mungu wa mwanzilishi
We thank the God of the founder
ni ndani ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu.
who is inside his servant Emmanuel K. Mzungu.
Kwa maombi yake tumetiwa tena nguvu kuja pamoja.
By his prayers, we are strengthened again to come together.
Tumelindwa,
We have been secured.
tumeepushwa na kila kizuizi,
We have been made to escape from every hindrance.
tumeletwa pamoja
We have been brought together
tukumbushane
so as to remind each other
yale yeye anapewa kila wakati.
of which he is given every time.
Amen.
Amen.
Ukiona umetiwa nguvu hivi, umekuja pamoja,
If you find that you have been strengthened, have come to the unity,
ni Mungu ndiye amependa uwe hapa,
it is God's wish that you should be here.
si nguvu zako.
It is not your strength.
Amen.
Amen.
Wala si kutaka kwako wala kwangu, ni Mungu amependa
And it's not your wish, or maybe my wish. It is the will of God
tukusanyike pamoja jioni ya leo
that we assemble together this evening
mbele za mtumishi wake, si mbele zangu mimi.
before the servant of God and not before me.
Amen.
Amen.
Ili tukumbushane,
So as to remind each other,
yeye anapewa mengi mengi tu
he is given many revelations
kwa sababu ndiye tuliachiwa.
because he's the one that was given to us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndiye aliyepewa funguo
And he's the one who's given the keys
ya kufungua na kufunga.
to open and to bind.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe waweza kutapatapa huku na huku kutafuta maandiko, lakini yeye hatafuti.
You may skip around here and there looking for scriptures, but he does not do that.
Anafanya kupewa.
He is just given.
Tunapokaa na yeye wakati wowote,
When we sit together with him anytime,
watu tunaokota nao aliongea.
we normally pick whatever he says.
Kiongea hili tunaokota.
When he says this, we pick it.
Kiongea hili tunaokota.
When he says this, we also pick it.
Maana huwa si yeye anayeongea,
Because it is not him talking,
ni Mungu wa mwanzilishi ndani yake.
it is the God of the founder in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana ukiwa unapokea
That's why if you are receiving,
utaona unapewa mengi mengi tu ya kushuhudia watu.
you find that you are given many testimonies to testify to people.
Kujaliwa kupokea mtumishi wa Mungu
If you are unable to receive the servant of God
na kutambua kwamba si yeye anayeongea,
and to recognize that he is not the one speaking,
utaona popote usimamapo una mengi mengi tu ya kufaa watu na wewe mwenyewe pia.
so you will find wherever you stand, you have many testimonies to benefit the people and you also personally.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio leo ni siku ya pekee.
That's why today is a very peculiar day.
Kuna wazee wetu wengine wamesafiri mahali,
Our other elders have traveled to somewhere,
wametumwa na mtumishi wa Mungu
having been sent by the servant of God
ili kutengeneza mambo fulani.
so as to amend certain issues.
Ndio waona tumebaki hapa sisi.
That's why you find we are the ones remaining.
Na mtumishi wa Mungu yuko.
Servant of God is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Anashukuru kwa wewe leo
He is so grateful for you today, having taken the burden, forsaking your cares early, coming here to listen to him, what he has been given this evening.
kuchukua mzigo na kuacha kazi zako mapema kuja kusikiliza lile amepewa jioni ya leo. Amen.
Amen.
Yeye ana shukrani kubwa sana kwa kuona wewe uko hapa.
He is so grateful for you indeed.
Mwingine nafasi anayo,
Others have opportune chances, but then he has not been given the hunger to come.
lakini hakupewa njaa ya kuja. Lakini wewe umepewa njaa moyoni ya kuja pamoja.
But you have been given the hunger in your heart to come here.
Ni Mungu amekupa njaa hiyo.
It is God who has given you that hunger.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu amekupa njaa hiyo.
It is God who has given you that hunger.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu, kwa shukrani zake nyingi za wewe kuwa hapa jioni ya leo, amewasalimia jioni ya leo kwa jina la Yesu.
So the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, because of the much time that he has, that for you being here this evening, he has greeted you all in the name of Jesus Christ.
Amen.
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 Salamu nyingi sana kutoka kwa.
Much greetings from him.
Juzi tulikuwa naye hapa
On Sunday, he was together with us here
akiwa ofisini pale,
while he was in the office.
akanena neno moja,
And he spoke one word.
msikate tamaa, muwe watu wenye hakika.
Do not faint. You should be people who are having the assurance.
Kachukua hilo tayari.
And I already took that.
Msikate tamaa, muwe watu wenye kumfuata Mungu kwa hakika.
Do not faint. You should follow God with assurance.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nikalichukua.
I already took that word.
Sijui wewe kama uliliacha wapi, lakini mimi nikalichukua tayari hilo.
I don't know whether you left it there, but I took it. He said that you should not be people fainting,
Akasema msiwe watu wakata tamaa, maana mtu mwenye kukata tamaa hatafika
because anybody fainting will not be able to arrive, will not be able to attain what God has called him for.
kwa yale malengo ya Mungu aliyomuitia. Hatafika.
He will never attain.
Ni ahadi ya Mungu ufike kwa mema kweli, lakini ukiwa mtu wa kukata tamaa hufiki.
It is the promise of God that you may attain good things, but if you are a man of fainting, you'll not be able to reach.
Maana wataka ukiomba leo upate leo,
Because you want, if you pray today, you receive today.
ukibisha leo ufunguliwe leo,
If you knock today, it is open today.
ukitaka leo upate leo.
If you want today, also get today.
Lakini mtu mwenye hakika
But a person who has the assurance has some waiting, has some perseverance, he's never discouraged, even if he's getting late and getting good, but he's on the way waiting.
anakungoja, anakuvumilia, avunjiki moyo, hata akachelewa mema, yeye yuko njiani anasubiri tu, mara ana hakika na ahadi za Mungu,
Because he has the assurance with the promises of God.
hakati tamaa.
He does not faint.
Haleluya!
Hallelujah.
Wala hana haraka,
And he's not in a hurry.
hata ajapofilisika hana haraka,
Even though he may go bankrupt, but also he is not in a hurry.
hata ajapolala koo la mti hana haraka.
Even though he may sleep under a tree, he's not in a hurry.
Anajua nalala koo la mti, sina nyumba, lakini aliyeniokoa
He knows that I'm sleeping under a tree, I have no house, but the one who brought me into salvation
ananiwazia mema.
is thinking good of me.
Utamwona yuko pale akimngoja Mungu,
So you find him being there waiting for the Lord.
hakati tamaa wala hana haraka, hata aseme kwa nini mimi niko hapa chini ya mti.
He does not faint and is not in a hurry. In fact, he does not question, why am I under the tree?
Ana hakika Mungu alinitia mema, na kule kulala koo la mti,
He has the assurance that God called me for good things, and sleeping under the tree, amen, is for some time.
amen, ni kwa muda, ataniokoa kesho.
He will deliver me tomorrow.
Utaona hakati tamaa.
So find him not fainting.
Hata wewe utashika hama hivi, sijui mimi na nini.
You may be holding your head and say, what am I?
Yeye akiamuka pale anaimba imo nguvu, nguvu ya ajabu.
But when he wakes up from there, he is singing there is power and wonderful power.
Hata utashangaa na mtu yule pale alipolala pale ni pakuwa aamuke anaimba imo nguvu.
And you'll be surprised, that man, where he is sleeping. Is he supposed really to wake up and sing there is power?
Hakati tamaa. Kwa nini?
Why doesn't he faint?
Ana hakika Mungu alinitia mema,
Because he has the assurance that God called me for good.
naye ni mwaminifu, aliloliahidi kulifanya atalifanya.
And he's so faithful. All that he promised to do, he will do.
Utaona anakule kumungoja Bwana,
So you find that he has the waiting for the Lord.
hata ubaya ukaja.
Even though evil thing may come.
Hata umeona umekaa amenyauka,
You find him sleep or staying somewhere and withering?
hapana, maana ana hakika na Mungu wake.
No. Because he has the assurance with his God.
Anajua Mungu, dhiki hii ni ya muda, ataniponya nayo, ataniokoa nayo, maana ni ya muda.
He knows that God, or this tribulation for some time, he will deliver me from it. He will deliver me from it because it's for some time.
Tamuna ndiye huyo, aache kazi ya Mungu, maana amelala njaa.
Tomorrow find him there. He does not forsake the work of the Lord, even though he may sleep without food.
Amen. Maana mabaya yamekuja.
Amen. Even because evil things have come upon him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kalichukua hilo.
I took that word.
Tusomee Luka 18.
You read from the book of Luke chapter 18.
Amen.
Amen.
Kila wakati na wakati wake.
Everything has its own time.
Leo ni Jumatano ya wakati wake.
Today is a Wednesday of its own time.
Tusomee mstari wa kwanza, uteremke hapo chini.
Read from verse 1 going down.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemayo yule kadhi mdhalimu.
Endelea.
Na Mungu je, hatawapa haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Basi.
And he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint, saying, There was in a certain city a judge, which feared not God, neither regarded man. And there was a widow in that city, and she came unto him, saying, Avenge me of mine adversary. And he would not for a while, but afterward he said within himself, Though I fear not God, nor regard man, yet because this widow troubleth me, I will avenge her, lest by her continual coming she weary me. And the Lord said, Hear what the unjust judge said. And shall not God avenge his own elect, which cry day and night unto him, though he bear long with them? I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man cometh, shall he find faith on the earth?
Amen.
Amen.
Anasema msiwe watu wakata tamaa,
He says you should not be people who are fainting, but you should be prayerful always.
bali mwe waombaji daima. Vimekuja havijaja.
You have God, you have not God.
Mtu mwenye hakika na ahadi za Mungu hakati tamaa, havunjiki moyo.
A person who has the assurance with the promises of God does not faint, is never discouraged.
Kuchelewa kupata kitu huko hakumvunji moyo.
Delaying receiving something does not discourage him.
Amen.
Amen.
Ndio yule aliyebisha mlango wa kadhi huyu,
That's why that woman who knocked the door of this judge,
mjane yule, alikuwa na hakika huyu mtu huyu ndiye wa kunifaa huyu.
she had the assurance that this man is the man who can save me.
Ana hakika mtu huyu
She had the assurance that this man, in this whole village or city, this man,
katika mtaa wote huu, huyu shida yangu anaweza kuniondolea na haja zangu anaweza kunipa.
she can remove my problem. And she can give me all my desires.
Alikuwa na hakika.
She had that assurance.
Ndio maana hakukata tamaa, ijapo hafunguliwi,
That's why she never fainted, even though the judge was not opening, she's not responding, but he continued knocking because she had assurance that this is the only man who can be of benefit to my life.
haitikiwi, yeye anaendelea kugonga. Maana ana hakika huyu mtu ndiye awezaye kunifaa huyu aliye. Majirani wako wengi,
Neighbors are there, many of them.
wako matajiri wengi mji ule, lakini alikuwa na hakika na huyu huyu.
There are so many rich men in that city. But then he had assurance with this man.
Huyu anacho cha kunifaa mimi na ana hakika naye.
This one has something which can benefit me. And she had the assurance of that.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi kwamba akate tamaa, maana hajafunguliwa.
So she fainted because the door is not yet open.
Maana hajafunguliwa, sijui aligonga masaa mangapi.
I don't know for how many hours she was knocking, because that judge
Maana yule bwana alikuwa amekusudia hakuna kufungulia mtu hata kidogo.
was determined that there was no opening the door at all.
Lakini kwa sababu huyu mjane huyu alikuwa na hakika, hakukata tamaa.
But because this widow had the assurance, she never fainted.
Ana hakika yule ndiye awezaye kuniponya
She is sure that is the way of salvation and out of my problem.
na shida yangu, ndiye awezaye kunipa haja zangu.
He is the one who can give me all my desires.
Basi hata lisali moja hajafunguliwa akate tamaa aende.
So maybe 1 hour knocking without the door being opened, that she despairs and goes away.
Aliendelea kugonga, akaendelea kugonga, akaendelea kugonga, akaendelea kugonga.
She continued knocking. She continued knocking. She continued knocking. She continued knocking.
Sijui ni masaa mawili, sijui ni matatu, anyamaze, ifanye kama ameondoka.
I don't know, for 2 hours or maybe 3 hours that she may keep quiet. Looks like she has gone away.
Alafu anagonga tena mpaka yule bwana akaona hapa hakuna kulala hapa.
And then she continues again knocking. Until that man sees that there is no sleeping today.
Hapa leo tutakesha macho hapa.
I will not sleep at all.
Maana pengine milango ilikuwa ni ya chuma.
Because maybe the doors were metallic.
Naye anagonga na chuma
And she was also knocking using a metallic rod.
mpaka alipoona yule bwana, hapa tutakesha macho hapa,
So until when that judge saw that, I will stay the whole night awake.
akasema mfungulieni huyo,
Then he said that open for that woman and ask her what does she want.
muulizeni anataka nini. Akasema mimi sina mambo makubwa,
Then she said, I have nothing so big.
naomba tu nipate haja hii na haja hii na haja hii.
I'm just praying that I may get this desire and this need and this need.
Akasema mupeni, hata si kila anaomba tu, muongezeni angalau tupumzike tupate usingizi.
Then she said, give her. Not only what she has prayed for, you give her more so that at least we can get some rest.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpeni atakacho.
You give her whatever she wants.
Kwa nini huyu mama huyu na mjane huyu afikie kupata haja za moyo wake?
Why is this widow and this widow reaching to a point of receiving her desires?
Maana la kwanza alikuwa na hakika, ndio maana hakukata tamaa ajaponyamaziwa kwa masaa hayo yote.
Because the first thing, she had the assurance. That's why she never fainted, even though the judge was quiet for all that time.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio akasema ninyi nanyi imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
That's why he said, I told you that you should be praying to God always, that you should never faint.
Lakini siri ni uwe na hakika
But the secret, you should have the assurance
kwamba Mungu yuko na huwapa thawabu wamtafutao,
that God is there and he gives a reward to those who search him.
na mwenye hakika anakungoja, anakuvumilia.
And whosoever has the assurance has the waiting, has the perseverance.
Shida hata iwe kubwa haitamtisha.
Even if the problem is so big, he's not scared.
Anajua Mungu alinitia mema, ataniokoa na shida hii, haijalishi imekaa miaka ngapi.
He knows that God called me for good thing and he will deliver me from this problem. It doesn't matter for how long it has stayed with me.
Wengi mwakosa kufikia haja zenu
But many of you are unable to reach your promises of God because you have no assurance with this God.
kwa sababu hamna hakika na Mungu. Amen.
Amen.
Ndio hata ukasema una hakika, lakini mbona
Yes, even if you say you have the assurance, but why?
uliomba haja ile na haja ile,
You prayed for that need and that need.
ulipoona majibu hakuna, ukageuza njia nyingine ya kujiokoa.
And when you saw there was no answers, you changed to another way of saving yourself.
Lengo ni nini?
What is the aim of this?
Ni hakika huna hapo ndani ya moyo.
Is you have no assurance in your heart.
Unafuata Mungu kweli, lakini huna hakika naye.
You are following God, but then you have no assurance.
Aliye na hakika na Mungu kwamba anamuwazia mema, hakati tamaa.
Whosoever has assurance with this God, that God is thinking good of him, he does not faint.
Haleluya!
Hallelujah.
Haombi bila na kuchoka,
He does not pray and getting weary.
anapumzika na anarudi kumuomba Mungu.
He's just taking some break and then he goes back to prayers.
Wewe ulisema ulikuja niwe na uzima, niwe nao tele, niokoe pale, niponye pale.
Oh God, you say that you came that I may have life and I have it in abundance. Then deliver me from this and heal me from this.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu, wewe ulisema tutapata baraka hizi na zile na zile, niokoe pale na pale, unifanikishe pale na pale na pale, kwa utukufu wa jina lako.
Oh God, you say it that I'll get this blessing and that blessing and that blessing. So deliver me from there and there and make me successful here and there and there for the glory of your name.
Umaskini huko, haijalishi umekaa miaka ngapi,
Poverty is there. It doesn't matter for how long it has stayed with you.
mtu mwenye hakika hakati tamaa kumtumikia Mungu.
A person who has the assurance, he does not faint in serving God.
Amepata hajapata,
Whether he has got or has not yet got,
anajua hii ndiyo njia hii ya kufikia baraka za Mungu, kumtolea Mungu zaka na shukurani na nini.
he knows this is the way to be able to read the blessings of God. Giving to God tithes and thanksgiving.
Ana hakika na hiyo njia, hata kama hajapata utamkuta pale anagonga tu pale.
So he has the assurance with that way, even though he has not got. But you'll find him there knocking.
Katika uchache anagonga pale pale, katika wingi anagonga pale pale, katika upungufu yeye anagonga pale pale.
With the little he has, he's knocking there. And with the much he has, he's still knocking there. In deficiency, he's still knocking there.
Amen.
Amen.
Anagonga pale pale.
He's knocking there.
Kesho mlango utafunguliwa tena mkubwa.
Tomorrow, the door will be open. And a very wide door.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Utaona anagonga pale pale tu, hata amepungukiwa katika upungufu wake.
So you find him knocking there, even though he is in lack, and in his lack, here is my tithe, and here is my thanksgiving.
Zaka yangu ndio hii na shukurani yangu ndio hii. Haleluya.
Hallelujah.
Anatii Mungu, maana ana hakika na agano la Mungu.
He's obeying God because there's the assurance with the promise of God
Kule kuwa hajafanikiwa si kitu kwake,
that he's not yet successful is nothing to him.
ataendelea kugonga, mwisho Mungu atamfungulia.
He will continue knocking, and eventually God will open up the door for him.
Mungu atamwambia, nimejua una imani na mimi,
God will tell him, I have known that you have faith in me.
maana hata kunyamazia kote
Because with all this silence,
Tena wewe umeendelea kugonga.
But you have continued knocking.
Hata uko tayari deni lile likae pale pale.
In fact, you are ready for that debt to be there.
Hata uko tayari mwana achelewe kwenda shule.
You are ready for your child to be late going to school.
Lakini watii sauti yangu.
But you are obeying my voice.
Waendelea kugonga kutimiza agano langu.
You continue knocking, fulfilling my promise.
Nimejua wanipenda na una imani na mimi.
I have known that you love me.
Utaona mlango unafunguliwa.
So you find the door opening.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo linafanana mwenye hakika, hilo linafanana mwenye hakika.
This one is done by a person who has the assurance.
Wengi mnafurahia Mungu wakati wa mema tu basi.
Many of you are grateful when you are in success.
Hata utaimba na kurukaruka imongovo ngovo, maana hakuna shida, mwili ni mzima, chakula kiko nyumbani.
In fact, you are going to sing and delight. There is power and power because there's no problem. Or your body is all right. There's a lot of food at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoto wana amani, mke yuko salama, ndio imongovo ngovo ngovo ya ajabu.
Or children have a lot of peace. Your wife is secured. That's the time you sing there is power and power and wonderful power.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwenye hakika, hata shida ikaja, hata njaa ikaja, utamkuta akifanya la Mungu pale.
But whosoever has assurance, even if a problem comes, even if hunger comes, you find him doing the word of God.
Hatumkuta amekata tamaa, hata amekaa amenyauka, utaona na furaha hivyo hivyo.
That you find him fainting until he's withering. You find him delighting.
Ana neno linasema furahini katika Bwana siku zote.
He has the word saying, rejoice in the Lord always.
Tena anasema furahini, haja zenu zijulikane na Bwana.
And again I say rejoice. May your needs be made known unto the Lord.
Furahini katika Bwana siku zote.
Rejoice in the Lord always.
Tena anasema furahini siku zote, mfurahi.
And again I say rejoice. All days you rejoice.
Kwani siku zote ni za furaha?
Are all days for joy?
Si siku zote za furaha.
Not all days are for joy.
Lakini Paulo anasema siku zote mfurahi, na siku zote si za furaha.
But Paul is saying, all days you should rejoice. And not all days are for joy.
Ziko siku za misiba, ziko siku za njaa, ziko za kuumwa, lakini anasema siku zote mfurahi.
There are days of miseries. There are days of hunger. There are days you are sick. But he's saying all days you should rejoice.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi furaha hiyo inakaa kwa mtu mwenye hakika
So that joy will be with a person who has the assurance
kwamba Mungu alisema alikuja niwe na uzima tena niwe nao tele.
that God said that he came, that I should have life, and again I should have it in abundance.
Tele haiko, anajua hii si agano la Mungu hili.
And then the abundance is not there. Then he knows this is not the promise of God.
Tele itakuja, utamkuta yuko pale kwa kutubu dhambi na kuacha.
The abundance will come. You find him there, repenting his sins and forsaking them.
Utamkuta yuko pale kwa kupenda ndugu, maana anajua chuki ni dhambi.
You find him there, loving brothers, because he knows that hatred is a sin.
Amen.
Amen.
Uchungu wa rohoni anajua ni dhambi, inanizuia na Mungu.
Bitterness in your heart is a sin. This is stopping the word of God.
Utaona anapenda ndugu.
So you find him loving brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatoki pale,
He does not leave that place.
ana hakika kwamba hii ni dhambi kuchukia wandugu, ni dhambi kutohesabu wengine bora.
He has assurance that this is a sin before God. It is a sin not esteeming others better.
Huyu mtu ana hakika, huyu
So this is a person who has the assurance.
anasimama kwa la Mungu.
He's standing by the word of God.
Kesho utamkuta ndio huyo amevuka kule.
Tomorrow find him. He's there having got a breakthrough.
Hata utasema na ndugu yule amewezaje yule?
And then you say, how has he been able?
Hakuwezeshwa yeye mwenyewe, alijaliwa kuamini la Mungu, alijaliwa kuwa na hakika la Mungu.
He has not been able on his own. He has been enabled to believe in the word of God. He has been enabled to have the assurance with the word of God.
Ndio anasema pale chini, je, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani?
That's why he says down there, when the Son of Man comes, will he find faith on the earth?
Dunia ni wewe na mimi.
The earth is you and me.
Atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani?
When the Son of Man comes, will he find faith in the earth?
Haleluya.
Hallelujah.
Atakapokuja kwako na kwangu, je, ataikuta imani duniani?
When the Son of Man comes to you and to me, will he find faith in the earth?
Ndio, nimechelewa kweli kupona.
Yes, I'm late in being healed.
Haleluya. Lakini kila ajapo Bwana Yesu akiangalia,
Hallelujah. But whenever Jesus comes to look at you, still your hope is in him.
bado tumaini lako liko kwake yeye. Unamngojea yeye, unamngojea yeye.
You are waiting for him. You are waiting for him.
Hapa moyoni huna mawazo mengine, unamngoja yeye.
In your heart, you have no other idea. You are waiting for him.
Yeye ndiye tegemeo lako.
He is your dependence.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kuchelewa si kitu, unamngoja yeye.
Getting late is nothing. You are waiting for him.
Kila akija akitazama moyoni mwako, shida iko ina mwaka kweli, lakini akiangalia hapa moyoni mwako anakuta tumaini lako liko kwake yeye.
Whenever he comes and looks at your heart, the problem is there. Truly you have stayed for within for a year. But when he looks at your heart, he finds that your hope is in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho atakwambia simama rafiki,
Tomorrow, he'll tell you, stand up, my son.
nimejua una imani na mimi.
I have known that you have faith in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Simama, Nimejua una imani na mimi.
Stand up. I have known that you have faith in me.
Maana mwaka jana mpaka leo
Because last year, up to date,
bado wanitarajia mimi nije nikuokoe na shida yako hii, nikupe amani nyumbani mwako.
you are still expecting me to come and deliver you. That I give you peace in your house.
Hujachoka na mumeo, ijapo anayokufanyia si ya heshima, lakini akiangalia moyoni mwako huna kujuta, labda nilikosea mimi kuolewa na mtu huyu
You are not aware of your husband. Even though whatever he does to you are not honorable. But when he looks at your heart, you are not regretting that, why did I get married to this man?
au kuoa mtu huyu.
Or why did I marry this woman?
Bado umesimama kwamba najua hizi komba alizonazo hizi ni shetani tu, lakini Mungu ndiye alinipa ubavu huu.
You are still standing believing that. You know all the mistake that he's doing. It is only the devil. But God is the one who gave me this rib.
Bado akikuangalia moyoni mwako unamwambia Mungu nisamehe, najua ni dhambi zangu ndio sijapata amani, lakini wewe ulinitia amani, hukufanya makosa kuniunganisha na mume huyu na mke huyu, najua wewe utaniokoa.
So still when he looks at your heart, you are telling God, forgive me. I know it is because of my sin that I have not got this. But you called me for peace. You never made a mistake connecting me to this woman or this man. I know you deliver me.
Hujakata tamaa, wala huleti sura za wengine pale moyoni,
You are not fainting. Neither are you bringing the faces of other men in your heart,
wala hujamsukuma kule moyoni, wala hujajuta kule moyoni.
or maybe pushing him away from your heart, or maybe regretting in your heart.
Unaamini siku moja Mungu atamgeuza huyu.
You believe on that one day that God will change him.
Waendelea kugonga pale pale.
So you continue knocking at the same place.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana una hakika Mungu hakufanya makosa kuniunganisha mimi na mume huyu, kuniunganisha mimi na dada huyu.
Because you have the assurance that God never made a mistake connecting me to this man or connecting me to this wife.
Hizi shida ni za muda.
These problems are for some time.
Misemo hii Mungu atamgeuza nayo.
This conversation is for some time. God will change him.
Kutotii huko aliko nako, kutotii huko aliko nako ni kwa muda, Mungu atamgeuza.
Or this disobedience that he has is for some time. God will change him.
Amen.
Amen.
Anakuona umesimama kwa kupenda tu.
So he sees that you stand by loving.
Una hakika aliyeniunganisha na huyu ni Mungu.
You believe that the one who connected me to this man is God.
Kama ingekuwa si agano la Mungu, Mungu angefanya jambo la kuwa uchumba uvunjike.
If it were not the will of God, then God would have done something for that engagement to break.
Lakini mbona Mungu akafanya yote yakamilike mpaka ndoa ifungwe?
But why did God made it all to be complete until the marriage was united?
Amen.
Amen. No.
Haya manyonge yaliyoko ni pepo tu au ni dhambi iko hapo.
Or the weakness that he has, it is the devil. Or maybe there is a sin somewhere, and God will deliver me.
Mungu ataniokoa. Mungu ataniokoa.
God will deliver me.
Una hakika na hilo?
You have the assurance with that.
Kesho amani itakuja.
Tomorrow peace will come.
Kesho amani itakuja.
Tomorrow peace will come.
Amen.
Amen.
Lakini anasema atakapokuja mwana wa Adamu, akiangalia imani hakuna.
But he says, when the Son of Man comes, when he looks, there is no faith.
Hakika hakuna.
Surely there is no faith.
Kuna shaka pale.
There is doubting there.
Sijui nilirogwa, sijui mimi nilikosea kuunganishwa na mtu huyu.
I don't know, I was bewitched. I don't know, I made a mistake by being connected to this man.
Akija anakuta hakuna imani.
When he comes, he finds that there's no faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi unachelewa haja zako.
That's why many of you are not getting your desires.
Maana wamfuata Mungu bila hakika.
Because you follow God without assurance.
Umutu wa kukata tamaa.
You are a man who is fainting.
Mimi nikaugua asma hapa miaka.
I suffered asthma for years.
Mwisho mashetani akasema
Eventually the devils were telling me,
haifiki 2002
2002 never come.
unaaga dunia.
You are going to depart from this earth.
Kamwambia ni sawa, hata kuaga sitakuwa nimeenda kwa Mungu.
Then I said, that's okay. Even departing from this, I shall have gone to God.
Lakini aliyekwambia ni nani?
But then who told you that?
Hata Yesu mwenyewe alisema hajui saa wala wakati.
And even Jesus himself said he does not know the time or the hour.
Wewe unaniambia nitaaga kabla ya 2002, aliyekwambia ni nani?
Then you are telling me that a person before 2002 told you that?
Anitoe kwetu Chonyi akijua mimi ni mtu wa laana, aje anilete mbele za missionary aliyepewa ufunuo wa kuniokoa mimi,
That he brings me from our Chonyi land. He knows that I'm a man of curses. And he brings me before the man of God who was given the revelation to deliver me.
tena nife na magonjwa ya laana.
And again, I die here with diseases.
Namwambia yatapona yote, kufa kutakuja kwa wakati wake, maana hiyo ndio njia ya kwenda mbinguni.
I'm telling the devil they'll all be healed, and death will come on its own time. Because that's the way we can go to heaven.
Lakini anasema wewe haifiki 2002.
But he says that 2002 never come.
Lakini kila Bwana Yesu akija anaikuta iko imani pale moyoni.
But every time Jesus comes, he finds there is faith in my heart.
Bwana Yesu alisema alikuja
That Jesus said that I came, that I should have life, and I should have it in abundance.
niwe na uzima, niwe nayo tele. Sema yeye Mungu wa mwanzilishi, nisamehe uchungu wa rohoni na baba na mama.
Then I said, oh God of the founder, forgive me the bitterness in my heart against my father and mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua magonjwa haya yote yamenipata kwa uchungu wa rohoni.
I know all these diseases have come to me because of the bitterness in my heart.
Kisi Yesu ulikuja kwa wenye dhambi, Yes.
But Jesus, you came because of sinners.
Na wewe ulisema japokuwa nyekundu japokuwa nyeupe
And you say, even though they may be red as scarlet, they will be white as snow to those who believe.
kwa wakubalio, na mimi nimekubali.
And I have agreed.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikasimama hapo hapo, nikajaliwa nguvu za Mungu kusimama hapo hapo.
So I stood there. I was enabled by the power of God to stand there.
Ilipofika 2001,
When 2002 came, 2002, December,
2001 Disemba, ndio wakaja kabisa wote mashetani.
that is the time all the demons came upon me.
Amen.
Amen.
Wanaambia haifiki saa 6.
They're telling me 12 midnight will never come.
Wanataka nikate tamaa, niseme wandugu, hapana, imetosha, nimevumilia ya kutosha, ni basi nipelekeni Digo huko kwenye waganga wale namba 1 Digo
They want me to faint. That I say, oh brothers, this is enough. I persevered enough. This is now enough. Go to Digo and bring the medicine man there from there.
au Mbeya huko Tanzania huko.
Or maybe Mbeya in Tanzania.
Alipokuja, walipokuja wote wakasema tumuvamie huyu.
When he came, when the demons came, they said, let us attack him.
Ilikuja ile ni kifo chenyewe kabisa.
Oh, asthma came to me unto death for 2 days.
Sasa siku mbili, tarehe 30, 31.
30th and 31st.
Wa!
Yeah?
Amen.
Amen.
Lakini Bwana Yesu alipokuja akaikuta imani iko pale.
But when Jesus Christ came, he found there was faith there.
Na hemea kule juu juu, na hemea kule juu juu kabisa.
I'm having difficulties in breathing, but they are saying 12 midnight will never come.
Wanasema haifiki saa 6 za usiku utakata roho.
You are going to pass on.
Lakini nashukuru Mungu kwa maombi ya watumishi wake.
But I thank God by the prayers of the servant of God.
Kule moyoni kuna joto la imani.
In my heart there was the heat of faith.
Kukata roho au kutokata roho, ajuaye ni Mungu, hata shetani wewe hujui.
Dying or not dying, the one who knows that is God and not you, the devil.
Mungu anitoe kwetu Chonyi nije nife hapa na magonjwa ya laana?
That God brings me from my Chonyi land to come and die here with diseases.
Hapana, alinitia uzima tena tele.
No. He called me for life and a life in abundance.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wanaongea tena, wanaongea kwa nguvu, lakini nashukuru Mungu akanitia nguvu.
And they are talking, and they're talking with a lot of strength. But then I thank God who strengthened me.
Ni kama nilikuwa roho imekufa tayari.
In fact, spiritually, I was already dead.
Amen.
Amen.
Imekufa tayari.
I was already dead.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufikia saa 5:30,
But at about 11:30, very critical, I was gone.
mahututi kabisa, nimeenda. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana Yesu ndani mwangu, neema yake ikawa imenijalia kuwa na tumaini.
But Jesus in me, his grace had given me hope.
Kwa kweli hapo ningeenda, lakini namshukuru Mungu kwa maombi ya mwanzilishi wake
Truly, I would have passed on. But then I thank God by the prayers of the founder and the preachers.
na wahubiri wake. Amen.
Amen.
Na mtumishi wake wakati huo Emmanuel, mchungaji Musaidi
And the servant of God at that time, Mchungaji Musaidi, and the church elders.
na wazee wake. Haleluya.
Hallelujah.
Wakati huo, wakati wa mchungaji,
At that time,
nimezimia, roho imeenda, nimenyang'anywa fahamu kabisa.
I had collapsed, my spirit had gone, my understanding had been taken away.
Lakini Bwana Yesu kwa vile alikuwa ameona ndani mwangu
But Jesus, because of what he saw in me, there was the heat of faith.
kuna joto la imani, sijuti, nikajaliwa kutojuta.
I'm not regretting. I was unable not to regret.
Haleluya.
Hallelujah.
Saa 6 ilipogonga,
When 12 midnight came, Jesus came.
Bwana Yesu akaja. Amen.
Amen.
Nasikia watu wanaimba huko Njoro ya kina Pastor Pasi Changoti, wanapiga madebe,
I'm hearing people singing from Njoro there, Changoti's area. They are singing and beating drums, celebrating the new year.
wanasherehekea mwaka mpya, huku radio inatangaza ya jirani kwa mbali huko mbali.
And the radio is announcing from a neighbor from far.
Mstaafu rais wetu Moi, baba yetu, wakati anatangaza leo Mombasa itakuwa city.
President Moi,
Hiyo siku hiyo sisahau.
that day he was announcing that Mombasa will be now a city.
Yuko Mombasa hapa, anangoja saa 6 ifike ya usiku ndio aipandishe Mombasa iwe city.
He's in Mombasa here. He was waiting for 12 midnight to come, that he promotes Mombasa to become a city.
Ilipandishwa tarehe 1
It was promoted on 1st, 2001, 12 midnight.
2001 saa 6 za usiku. Amen.
Amen.
Siku hiyo sitaisahau.
I'll never forget that day.
Pengine wewe umesahau wewe.
Maybe you're forgetting that day.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikafungua macho.
I opened my eyes.
Nikajaliwa kufungua macho.
I was unable to open my eyes.
Si kwamba nilikuwa nimelala, nimeyafunga kwa kule kuugua mno.
It's not that I was asleep. I had closed my eyes because of the suffering.
Naangalia saa, hao wanaoimba na huyo anayetangaza walikuwa wanataka waipandishe tarehe 1 2002.
When I looked at the wall clock, those were singing, and the one who is announcing, they wanted to promote it on 1st of January 2002.
Oh, saa 6 inapita na dakika 1.
It is now past 2 minutes past midnight.
Wale wanaoshangilia wanashangilia maana wanafurahia wameingia mwaka mpya.
Those who are celebrating, they are celebrating because they have seen the new year.
Basi na mimi nimeingia mwaka mpya basi.
So I have also gone to the new year.
Kama hao wanafurahia kwa saa kugonga saa 6 dakika 1,
If these ones are celebrating, because it is now a minute past midnight, then I have also seen the new year of 2002.
sasa mimi nimeingia mwaka mpya wa 2002, ule ambao mashetani walisema sitauona.
The year the devils were saying, I'll never see.
Nikasikia furaha kule moyoni, nikasikia furaha kule moyoni.
So I felt that I was delighting in my heart. I felt delighted in my heart.
Kuugua kuko, kifua siwezi, lakini kukaja furaha kule moyoni.
Suffering is there. I'm unable, my chest, but then I'm filled with joy in my heart.
Hata mimi nimeuona mwaka mpya basi.
I have also seen the new year.
Naugua kweli, lakini kukaja furaha.
I'm suffering truly, but then joy came unto me.
Nimeona mwaka mpya.
I have seen the new year.
Kulikuja sauti kwa nguvu kabisa kule moyoni.
Then a very strong voice came into my heart.
Wameshindwa wale, wameshindwa wale, wameshindwa wale waliosema hutauona mwaka mpya.
They are defeated, those ones. They are defeated, those ones. They are defeated, those ones. Those who say, you'll never see the new year.
Amen.
Amen.
Kwa kweli kulikuja sauti kule moyoni, wameshindwa wale waliosema hutauona mwaka mpya.
Truly there came a voice in my heart. They are defeated, those who say, you'll never see the new year.
Ndio furaha ikazidi.
So joy came unto me.
Kweli wameshindwa, maana inaenda na dakika 2, hata imeenda na dakika 5.
Truly they are defeated. Because it is now 2 minutes past midnight. It is now 5 minutes past midnight.
Nikasikia amani, kweli wameshindwa.
I felt a lot of joy. Truly they are defeated.
Nikasikia kweli wameshindwa, wameniacha mashetani.
I felt that truly they are defeated. They have left me free now.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasikia piga magoti pale.
Then I felt like kneeling down
Hako karumu ni mavumbi matupu.
in my dust room.
Kapiga magoti kwa kastulu hapo.
I knelt down on a stool there.
Kafanya hivi.
I did this,
Hata kule kusema asante siwezi.
saying thank you, I'm unable.
Maana ukisema asante unafunga pumzi.
Because when you say thank you, the breath is cutting.
Nilisema asante ya moyoni mara moja.
I just said thanks in my heart.
Kulikuja usingizi mzito.
Then a very deep sleep came upon me,
Kama mtu amedungwa madawa ili afanyiwe operation.
like I had been injected for an operation.
Ndio ilikuwa ni Bwana Yesu amekuja ana operate zile njia za pumzi ambazo shetani alikuwa ameziziba.
And that time Jesus had now visited me. He was operating all the ways that had been blocked by the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Kutoka saa 6 hiyo mpaka saa 12 za asubuhi niko pale tu.
So from that 12 midnight up to 6 in the morning, I was there.
Sasa naamushwa asubuhi, nasikia amani ile sijasikia.
I was waking up in the morning. Then I felt a lot of peace more than before.
Nasikia raha na amani mwili wote.
I'm so happy and so delighted in my whole body.
Siumwi.
No place is aching.
Zamani nilikuwa nikiugua usiku mmoja,
Other days when I suffered for one night, when I wake up in the morning, I'm so fatigued.
nikiamka nimechoka sina. Lakini tangu juzi mpaka jana mpaka leo nasikia amani.
But from that day up to yesterday and today, and I have a lot of peace.
Sina mahali naumwa, tena nasikia njaa, nasikia raha sijaisikia.
And no place is aching. And then I'm hungry. Then I'm delighted. I have not felt this.
Amen.
Amen.
Mimi ni Bwana Yesu amenitembelea.
Truly, Jesus had visited me.
Kiangalia dada ameketi pale kwa kitanda,
When I looked at my wife, she was seated somewhere on a bed.
amelemewa na usingizi na amelala ameketi,
She was heavy in sleep.
lakini nasikia raha kubwa sana.
But then I'm so happy in my heart.
Naangalia hivi, niko wapi sasa hivi?
I look now, where am I?
Yaani vimenibadilikia jamani.
Oh, things have changed where I was.
Amen.
Amen.
Nimesahau pale nilipo.
I have forgotten where am I.
Ndio baada ya dakika 5 hivi nikakumbuka, niko kwa nyumba yangu.
After about 5 minutes, understanding came back into me. I'm inside my house.
Sasa hapa magoti nilikuwa nafanya nini?
So what was I doing here kneeling down?
Ndio mkanda ukafunguliwa.
At the time I got a flashback.
Si tangu juzi ulikuwa unaugua asthma ndio.
From the other day you have been suffering asthma.
Na hapo ulipiga magoti mwambie Mungu asante.
And you knelt down to tell God, thank you.
Ni kweli.
Oh, truly.
Namwambia mama amka.
Then I told my wife, wake up.
Tena namwangalia na nani huyu kwanza?
And again I look at her, who is this?
Jamani, Bwana Yesu akikutembelea, amen, maana amekuona huna kukata tamaa na una hakika naye, hakuna shida haiwezekani kwa Mungu wetu.
Dear, when Jesus visits you, amen. Because you are sinning, not fainting, and you have the assurance in him, there is no problem that is unable in him.
Hakuna. Yesu ni yule jana, leo na milele na milele na milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever and ever.
Lakini yuko wapi mwenye hakika na Mungu?
Then where is that one who has the assurance with God?
Haleluya!
Hallelujah.
Asiyekata tamaa, angojaye.
Who does not faint? Who is waiting?
Mwambie amuka mama.
I told my wife, wake up.
Anasema wasikaji, namwambia nimepona mimi.
Then she asked me, how do you feel? I said, I'm healed.
Naongea naye lakini namshangaa nani nani.
I'm talking to her, but then I'm surprised with her.
Kila kitu kimekuwa kigeni.
Everything is now new to me because I've been taken from very far.
Maana nimetolewa mbali. Toka mautini kuingia uzimani.
From death, entering into life.
Kutoka mautini kuingia uzimani.
Coming from death, entering into life.
Na huyo ndiye Mungu wa mwanzilishi tunaye mwabudu hata leo.
And that is the God of the founder, which we are worshiping here.
Wa kutoa watu mautini.
Who brings people from death.
Anasema yeye ni Bwana Mungu atoaye mautini watu na kuwatia uzimani.
He is saying, He is the Lord God who brings people from death and making them enter into life.
Yuko wapi asiyekata tamaa atakayemuomba bila kukata tamaa?
Then where is that man who does not faint? Who will pray to him without fainting?
Maana ana hakika kwamba Mungu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa maadamu mautini zina yeye Jehova.
Because he has the assurance that God will deliver me. And all the ways of taking out a human being from death are with him, Jehovah.
Yuko wapi atakayeamini hilo?
Where is that who will believe that?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akanijalia nguvu hizo, na huo ndio ulikuwa mwisho wa asma mpaka kesho,
So God enabled me to have that strength. And that was the end of asthma to death.
toka mwaka huo wa 2001.
From 2001.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema wamwendea Mungu lazima wawe na hakika kwamba yeye yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao.
He is saying all those who go to God, you must have the assurance that he is there and he gives a reward to those who seek him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hafanyi kazi na watu wa shaka.
God does not work with people who are doubting.
Na hakika ningeingia shaka mungenizika kitambo.
And the assurance, surely had I doubted, you would have buried me a long time.
Ndio nimejua hakika mtu waweza kufa na wakati wako bado, maana mashetani ya ukuvamia na wanakutoa kwa Mungu.
That's why I knew for sure one can die before his time because demons have attacked you and have taken you away from God.
Mimi kweli ningekufa.
Truly I would have gone.
Amen.
Amen.
Lakini kwa maombi ya mwanzilishi na mtumishi wa Mungu, Mungu akanijalia nguvu za kuamini,
But by the prayers of the founder and the servant of God, God enabled me to have the strength and believing.
ningekuwa siko.
I wouldn't be there.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana dhambi kubwa ni kukata tamaa.
Because the greatest sin is fainting.
Amen.
Amen.
Ndio anasema katika Waebrania 11:6,
That's why he says in the book of Hebrews 11:6, those who go towards God, they must have the assurance
wamwendeao Mungu lazima wawe na hakika kwamba yeye huwapa thawabu wale wamtafutao, na aliye na hakika hakati tamaa, anakungoja.
that he gives a reward to those who seek him. And whosoever has assurance will never faint. He has the waiting.
Kuchelewa kwake si kitu,
Delaying to him is nothing.
ana hakika Mungu alinitia mema.
He has the assurance that God called me for good things.
Na Bwana Yesu pale msalabani alisema imekwisha.
And Jesus on the cross said, it is all gone.
Amen.
Amen.
Tusomee Waebrania 11:6.
Read for us the book of Hebrews 11:6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Amen.
Amen.
Wamwendeao Mungu lazima wawe na hakika kwamba yeye yuko na kwamba yeye huwapa thawabu wale wamtafutao.
Those who come towards God must believe that he is there, and he is a rewarder of those who seek him.
Wamtafuta
Those who are seeking him, that he may bring to you life in a way of confessing your sins and forsaking them.
alete uzima kwa njia ya kuungama dhambi na kuacha. Aliye na imani ya kupona kwa imani,
Whosoever has the faith in being healed by faith, you find him diligently loving people.
utaona ana bidii ya kupenda watu, ajihadhari asiwe na uchungu na mtu,
And he's cautious not to be bitter against anybody, that he may have peace with all men.
awe na amani na watu wote. Ana hakika hiyo ni dhambi inanizuia kwa Mungu.
He is sure that is a sin that's stopping you from God.
Hata akakoswa anafanya bidii asamehe.
Even if you are offended, you work very hard to forgive.
Ana hakika Mungu hapendezwi na uchungu.
You are so sure that God is not pleased with bitterness.
Haya, wewe una uchungu,
Now you are so bitter.
umezira mumeo, umezira mkeo, umezira jirani,
You have boycotted your husband, your wife, and your neighbor.
tena wasema mimi naenda kwa Mungu. Wa Mungu yupi?
And again you are saying, I'm going to God. Which God?
Amen.
Amen. No.
Aliye na hakika na kwenda mbinguni,
Whosoever has the assurance of going to heaven, who has the assurance that heaven is there,
aliye na hakika mbingu iko, atajihadhari na dhambi, atajihadhari na dhambi.
will be very cautious against sin.
Amen.
Amen.
Lakini wewe waweza kuchukia mtu litoke huku mpaka liende huku mpaka kesho hivyo mpaka mwezi mpaka mwaka, unasema yule.
But then you can hate somebody, and the sun arises from the east going to the west, until 1 year you saying that man.
Wewe huna hakika kuna jehanamu.
Then you have no assurance there is hell.
Haleluya.
Amen.
Aliye na hakika kwamba
Whoever has the assurance that there is hell and there is also heaven,
kuna jehanamu na kuna peponi, na ana njaa ya kwenda peponi,
and is hungry to go to heaven, he will be cautious against sin.
atajihadhari na dhambi. Lakini asiye na hakika na hilo,
But whosoever has no assurance against that,
anafanya kuambiwa na wahubiri tu kuna mbinguni na kuna motoni.
we just be told by preachers, there is heaven and there is hell.
Wasema nani aliona?
Then he says, who saw that?
Aliyeenda akarudi ni nani?
Who went and came back?
Na yuko mmoja alidai
In fact, there is one who said that.
akasema, siangaa mmoja arudi akawaambie ndugu zangu, angaa waamini manabii huko, maana huko hakukaliki, huko hakukaliki.
He said, let at least one to come back, to come and tell my brothers, so that at least they can believe in the prophets there. Because this place is all disaster.
Akaambiwa hao manabii walioko wanatosha, maana aliishi duniani hapa hana hakika kwamba kuna jehanamu, akatenda kila baya.
Then he was told, no, we have enough prophets there. Because he lived on this earth here, he had no assurance that there is hell, and he did every evil thing.
Leo ameenda anasema, jamani, si mmoja wetu arudi akawaambie ndugu zangu.
And today he's gone there, he's saying, at least one of us to go back and tell my brothers.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wewe waweza kudanganya,
But you can deceive,
waweza kuiba, waweza kuchukia mke tena litoke huku mpaka huku.
you can steal, you can hate your wife. The sun arises from the east going to the west.
Huyu ni mtu hana hakika huyu.
This man has no assurance.
Amen.
Amen.
Aliye na hakika kwamba kuna kwenda peponi,
Whosoever has assurance that there is going to heaven, amen, you will be cautious not to commit sin every time,
amen, anajihadhari na dhambi kila saa, maana hajui wakati.
because you never know the hour.
Ndio mtumishi wa Mungu mjumbe alikuwa akasema,
That's why the servant of God Mjumbe used to say, a Christian should live like
Mkristo ishi kana kwamba nukta ijayo ndio utakata roho.
the next minute you can pass on.
Saa hii unawaza nini?
Or what are you thinking at this time?
Na saa hii unafikiri nini?
And what are you thinking about this time?
Na saa hii unatenda nini?
And what are you doing at this time?
Haleluya!
Hallelujah.
Saa hii unafanya nini?
What are you doing at this time?
Na saa hii unatenda nini?
And what are you doing at this time?
Sasa ni mtu mwenye hakika kwamba jehanamu iko,
That is a man who has the assurance that there is hell.
lakini wasema nitatubu kesho.
But you're saying, I'm going to repent tomorrow.
Wajua hiyo kesho utafika?
Do you know you'll come, you'll be able to see the tomorrow?
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu unaishi bila hakika.
So you are living without assurance.
Tusomee tena hapo.
You read for us again that verse.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko
Whosoever cometh to God must believe that he is,
na kwamba huwapa watu thawabu wale wanaomtafuta.
and that he is a rewarder of them that seek him.
Kuwa na hakika.
Having the assurance.
Na mtu mwenye hakika hakati tamaa, hata akachelewa kujibiwa maombi.
And anybody who has assurance does not faint, even if his answer or his prayers are not answered.
Hata umuone amekata tamaa, ana hakika Mungu alinitia mema
That you see him fainting. He's so sure that God called me for good things.
na Yesu alikuja niwe na uzima niwe nao tele,
And Jesus came that I should have life and have it in abundance.
hata kuwe na shida sugu namna gani, utamwona yuko pale kwa kutubu dhambi na kuacha,
Even if there is a chronic problem, you'll find him there repenting his sins and forsaking them.
maana ana hakika Yesu alikuja akamwaga damu kwa ajili ya utakaso wa dhambi zangu.
Because he has the assurance that Jesus came, then he shed his blood for the purpose of the cleansing of my sins.
Atakuwa na kungoja,
So he'll have the waiting.
hana kukata tamaa.
He's not fainting.
Na kesho utamwona amevuka.
And tomorrow, you find him having got a breakthrough.
Na washangaa yule amevukaje?
Then you are surprised, how has he got a breakthrough?
Alichelewa kweli, lakini kwa sababu moyoni ana hakika,
Truly he got late, but because in his heart he had the assurance, he never fainted.
hakukata tamaa, akaendelea kumwomba Mungu, akaendelea kugonga, kutubu dhambi na kuacha, akajifunza kupenda ndugu na kuwa na amani na watu wote.
He continued praying to God. He continued knocking, repenting his sins and forsaking them, and loving brothers, having peace with all men.
Maana anasema musalipo, muombapo na kusali, aminini ya kwamba mnayapokea yote myaombayo,
Because he says, when you kneel down to pray, you should believe that you are receiving all that you are praying for.
tena yatakuwa yenu, yatakuwa yenu,
And again, they will belong to you. They will belong to you.
yatakuwa,
They will.
si yamekuwa, yatakuwa yako.
Not that they have, they will become yours.
Anasema mnaposimama kusali, aminini ya kwamba yale mliomba mmepata, nayo yatakuwa.
He says when you kneel down to pray, you should believe that whatever you are praying for, you have received, and they will be.
Ni kesho, ni kesho kutwa, ni mwezi ujao, ni mwaka ujao.
Tomorrow, the day after tomorrow, next month, and next year, there are things that you have to wait for years.
Yako ya kungoja miaka, na yako ya kungoja mwezi, na yako ya kungoja wiki,
And there are things you have to wait for a month. And there are things you have to wait for weeks.
vitakuwa vyako.
But they will all come to you.
Mimi nikisoma hapo nafurahi sana.
When I read that place, I really delight.
Vitakuwa vyangu, future tense.
That is future tense, they'll become to you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Vitakuwa.
They will.
Sasa silaha ni imani.
So the weapon is faith, assurance.
Hakika vitakuwa vyako.
They will come to you.
Kila ukiamuka vitakuwa vyako.
Every morning you wake up, they'll come to you.
Kila ukiamuka Mungu anasema utapata.
Every morning you wake up, God is saying you will receive.
Kila ukilala ukiamuka anasema utapata.
When you sleep and wake up, He says you're going to receive.
Maana mimi nilikuitia mema utapata.
Because they called you for good things, you're going to receive them.
Anakuangalia anapokuja, je, imani iko?
He's looking at you. When he comes, will he find faith in you?
Je, tumaini liko?
Is there hope in your heart?
Au unafika mahali wasema mimi ni walana.
Or you are reaching a point of saying, I'm so cursed.
Na zile zangu zile lana zangu zile hazina msamaha tena.
And all my curses have no forgiveness anymore.
Na Mungu anasema ijapokuwa nyekundu itakuwa nyeupe kama theluji.
And God is saying, even though they may be red as scarlet, they will be as white as snow.
Itakuwa nyeupe kama sofo.
They will be as white as snow.
Ukikubali na kutii na kuamini.
If you agree and obey and believe,
Nani anakuambia wewe zako hazisamehewi? Nani?
then who is telling you that your sins cannot be forgiven?
Damu ya Yesu inasamehe dhambi zote.
The blood of Jesus is forgiving all sins.
Haleluya! Kwa waaminio.
Hallelujah. To those who believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa wenye hakika watafikia msamaha, watafikia baraka, watafikia amani.
To those of the assurance, they will reach to forgiveness, they reach the blessings, they reach the peace, because our God called us for peace.
Maana Mungu wetu alituitia amani, na mtumishi wa Mungu ameomba na anaomba.
And the servant of God has prayed and continues to pray.
Ndio nikakushuhudia yule dada na ndugu kule Nairobi,
And I testified to you about the brother in Nairobi.
wameenda kwa kuangaliwa mwana yukoje,
They had gone for some checkups in the hospital,
bado kama wiki moja mbili za uzazi.
and it was only 1 week to giving birth.
Wakaambiwa na daktari ile umbilical cord ile, yani ule utumbo unaofeed mtoto kutoka kwa mama, ambayo ndio huwa inakatwa mtoto ametoka, alafu inakatwa maana ni ndefu ile.
They were told by the nurses, the umbilical cord that connects the child and the mother, which is normally cut when the child is born, then they were told it has gone around the neck, the umbilical cord.
Wakaambiwa hiyo imezunguka kichwa, imezunguka shingo, imetoka hapa alafu imeviringa hivi shingoni mwa mwana.
It has gone around the neck of the child.
Sasa tufanyeje?
So what should we do?
Ni tupasue, tufungue, alafu tushone au tutoe mwana.
We are to do an operation and unwind it, and then we take out the child.
Ndugu akasema niacheni niende.
Then the brother said, okay, leave it to me.
Waenda wapi wewe?
So where are you going?
Niacheni niende.
Now let me go.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini akawa na hakika na Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
But then he had the assurance. He had the assurance of the God of the founder inside his servant.
Akawa na hakika na Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
He had the assurance of the God of the founder in his servant Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipojaribu simu hapatikani, akapigia wandugu, tukaipokea.
When he tried to call him, he was out of reach. Called brothers. And we received the call. He was saying, I have gone that my sister should be checked.
Anasema nimeenda, dada angaliwe, mwana amelalaje, maana siku zimekaribia.
How is the child in the womb? Because the days are nearing.
Wakasema ile neno imeviringa shingo, wakasema ni kisu.
Then they said the cord is now gone around the neck. Then they said they have to operate her.
Nikawaambia niacheni, niombeeni huko.
Then I told them, no, leave me. Now you pray for me there.
Haleluya.
Hallelujah.
Wandugu tukapiga magoti, ambia Mungu mtimizie jambo wake, maana wanakuamini wewe, na wewe husimami kinyume ya neno lako.
Then as brothers, we knelt down. We told God, okay, fulfill the desire of that man because he believes in you. And you don't stand against your word.
Wewe Mungu ulisema utasimama kutimiza neno lako.
You said as God that you will stand to fulfill your word.
Haleluya. Na ndugu yule anaamini
Hallelujah. And that brother is believing.
huo utumbo huo ulioviringa shingo, geuza Mungu wa mwanzilishi.
Then that cord, which has gone around the neck, you can turn it or change it, oh God.
Zizi wiki mbili.
Silence after 2 weeks.
Hata tukawa tumesahau.
In fact, we had forgotten about it.
Juzi anapiga simu, halo, nauliza ni nani wewe?
Recently, he called again. Hello? Then I asked him, who are you?
Umenisahau?
Have you forgotten me?
Naambia sikujui.
He said, I don't know you.
Mimi sikujui.
I don't know you.
Nilipiga simu wiki juzi.
I called you after 2 weeks.
Ni nini?
Yeah, I'm the one.
Mke wangu alikuwa, tulienda kwa daktari, wakasema shingo imeviringwa na nini.
My wife had gone for a checkup, and they said the umbilical cord had gone around the neck of the child.
Sasa tumerudi huko juzi, maana uchungu ulikuwa umeanza.
So now we went back recently because the labor pains had begun.
Wakasema mpaka tupime kwanza, maana wewe tulikwambia itakuwa ngumu kuzaliwa mwana.
Then they said we have to check up again because that day we told you the child will not be born well.
Amen.
Amen.
Sasa walipoangalia wakaona ulifunguka.
So when they checked up, they saw that the cord had gone to normal.
Wakauliza wewe ulifanyaje?
Then they asked me, what had you done?
Akamwambia ni Mungu alifanya kazi, mimi nimeamini Mungu.
Then I said, it is God who worked. I believe in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema ni maombi.
Said this is prayers.
Sasa basi wewe una Mungu wewe.
Then they said, you have God.
Huyo Mungu wako huyo mfuate huyo.
Then you follow your God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakunga wakangoja mwana akazaliwa.
So the midwives were waiting for the child to be born.
Leo wana mtoto wao wenye hakika.
Today they have the child. Those of the assurance.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema nikileta wana karibu na kuzaliwa nitazalisha.
God says when he brings the children closer to birth, he'll make them to be born.
Mimi nitungishe mimba tena ije mpaka miezi 9.
I am the one to make the child to be conceived.
Mpaka miezi 9.
And to 9 months, and then the child is not born.
Alafu asizalishe. Tazaliwa.
The child must be born.
Mkiona kuna matatizo huwa ninyi tengezeni maneno.
If you find there is some difficulties, there must something to be amended.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu ahadi zake ni za hakika,
But God, His promises are for sure, and again are for sure, and again they are for sure to those who have the assurance.
tena za hakika, tena za hakika kwa walio na hakika. Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Je, wewe wamwendea Mungu na hakika?
Then do you go towards God with assurance?
Mbona leo waona kufa,
Why are you seeing dying today?
waona utaishi hivyo masikini mpaka ukufe?
You think that you are going to live a poor man unto death?
Haleluya.
Hallelujah.
Una wasiwasi, sijui mimi nitalala nje mpaka lini.
You are so worried. I don't know for how long I'll be sleeping outside.
Hata waweza kwaza wandugu, watakujengea kweli, lakini utawakwaza.
In fact, you can offend brothers. Will they really build for you? But you can offend them.
Lakini aaminie ahadi za Mungu
But whosoever believes in the promises of God has the waiting of God.
anakumungoja Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu alisema, naliwaitia mema nami nitafanya.
Because God said, I called you for good things, and I will do it.
Atatulia pale pale na kufanya kazi ya Mungu kwa furaha.
You will become there and doing the work of God with joy, and God will open up the doors.
Mungu atafungua milango. Haleluya.
Hallelujah.
Ibrahimu ameenda nchi ya ahadi.
Ibrahim, he was going to the promised land.
Tena katika hiyo nchi ya ahadi kinasema chuo anakaa ugenini, anafanya kuombaomba makao.
And inside the promised land, the Bible is saying he stayed there as a stranger. He was asking for dwelling places.
Tena si kuomba makao tu, tena yuko ndani ya hema.
Not asking for dwelling places. And again, he is inside a tent.
Hiyo nchi ya ahadi hiyo, tena yuko ugenini.
In the promised land, and is a stranger there.
Tena hiyo nchi ya ahadi anakaa katika hema, lakini akamngoja Bwana, hakunung'unika, maana aliamini yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
And in the promised land, he is living in a tent. But then he waited for the Lord. He never murmured. Because he believed the one who promised is faithful.
Atanitoa kwa hema siku moja, anipe makao yaliyo yangu na nyumba.
He will take me out of the tent one day and give me a dwelling place and a house.
Alikaa pale kwa hema
So he lived in the tent
kwa furaha, kwa amani, hakunung'unika, hakukata tamaa.
with joy and peace. He never murmured. He never fainted.
Ni nchi ya ahadi kweli.
This is a promised land truly, but he's come from his country.
Aliacha kwao, akaambiwa enda, enda, enda nakutuma kwenda toka kwa baba yako na mama yako,
He was told that I'm sending you to come out of your father's land, to go to a country
uende nchi ambayo mimi nakutuma, nchi ya mema.
that I'm sending you, that's a country of good things.
Hiyo nchi ya ahadi hiyo, anakaa kwa hema hiyo,
In that promised land, he was living in a tent.
hakunung'unika, kakaa pale kwa amani, maana alimwamini yeye aliahidi kuwa mwaminifu.
He never murmured. He stayed there with a lot of peace because he believed in him who promised to be faithful.
Haleluya!
Hallelujah.
Yuko pale kwa hema na Isaka na Yakobo wakiimba imo nguvu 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 ya ajabu, hata hajuti.
He's living in the tent, and Isaac and Jacob, they were singing there is power, power and wonderful power. They are not regretting in this promised land.
Sasa nchi ya ahadi hii tena nakaa kwa hema, ni Mungu gani huyu?
Why are we living in a tent? Then whose God is this?
Mtu kama mimi Ibrahimu, mtu wa heshima, niache kwetu kuzuri.
A man like me, Ibrahim, a man of honor, to leave my country.
Alisema nije nchi ya ahadi hii tena nikae kwa hema.
And he told me to come to a promised land and then I live in a tent.
Mungu alipomwangalia hanung'uniki, halaumu, maana ana hakika na Mungu anayemwabudu.
Then when God looked at him, he was not murmuring, he's not blaming, because he has the assurance with the God he's worshiping.
Hakuendelea kukaa kwa hema.
He never continued living in a tent.
Wewe hema lako ni lipi?
Then which is your tent?
Amen. Ni makao manyonge manyonge.
Amen. Is it a weak dwelling place?
Haleluya!
Hallelujah.
Maana kila mmoja ana hema lake.
Because everyone has his own tent.
Kweli uliambiwa ukiokoka umasikini utakuondokea, magonjwa yatapona, vita nyumbani havitaondoka, huzai utazaa.
Truly, you are told when you come to salvation, poverty will go away from you, and diseases will be healed. Fighting in the house will go away. And if you are barren, you'll get children.
Leo uko humu nchi ya ahadi, lakini uko kwa hema, zile ahadi hujaziona.
But today you are here in a promised land, but then you're living in a tent. You have never seen the promises.
Lakini ili Mungu akutembelee hata akupe ahadi hizo, anakuangalia.
But then for God to visit you, you must be sure for those promises. He's looking at you.
Je, una hakika naye?
Are you sure with him?
Amen.
Amen.
Au ndani umejaa majuto?
Or maybe in your heart you are feeling murmuring.
Uko kwa hema kweli, hujapata utasa ule haujaondoka, ni hema hilo.
You are living in a tent, you are not God. That barrenness has never gone away from you.
Nyumba nzuri utaziona, ni hema hilo.
You are seeing good houses, those are tents.
Bado unakaa kwa udongo, na uliambiwa kuna baraka, hata manyumba ya kudumu utapata ukimtumikia Mungu.
You are still living in a mud house, and you are taught there are blessings. Even permanent houses will come when you serve God.
Bado uko kwa udongo, bado uko kwa makaratasi, ni hema lako hilo, lakini anakuangalia hapo ndani ya hema, una hakika Mungu ni wa mema?
But then you are in a mud house, you are living in a house covered with polythene papers. Those are tents. But he's looking at you. Inside that tent, do you have the assurance that God is for good things?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamwendeao Mungu wawe na hakika.
Those who go towards God, they must have the assurance.
Mwingine ana kicheko kikubwa na imani kubwa,
Another one has great faith because everything is good.
maana yote ni mazuri, watoto wanasoma, hawajafukuzwa karo, mke ana amani.
Children are in school. They have never been chased away because of school fees. The wife has peace.
Amen.
Amen.
Ndio akisimama kushuhudia,
So when you stand up to testify,
utasema hapa kuna mtu mwenye nguvu nyingi hapa.
then you say there is a man here with great power.
Lakini unyonge ukija, Mungu akiangalia imani hakuna.
But when weakness comes, when God looks in, there is no faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waebrania 11
The book of Hebrews chapter 11,
mstari wa 9 uteremke hapo. Anza wa 8.
from verse 8.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia muji wenye msingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara.
Basi, wacha ngoja hapo.
By faith, Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out, not knowing whither he went. By faith, he sojourned into the land of promise as into a strange country, dwelling in a tabernacle with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. For he looked for a city which had foundations, whose builder and maker is God.
Amen.
Amen.
Anasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa
He said by faith when Abraham was called
atoke aende mahali pale atakapopapata
to go to a country that he would inherit, to be his inheritance,
kuwa urithi. Alitoka akashika njia asijue anaenda wapi.
he came out and took the way not knowing where he was going.
Ameambiwa toka na hajui aende wapi.
He had been taught to come out, and he never knew where he was going, and he went out and took the way.
Yeye akatoka akashika njia. Anatii Mungu.
He was obeying God.
Usiende huko, enda mkono kushoto.
Don't go this side, go to the right side, or maybe go to the right side, or this side, go to the left side.
Hapa enda kulia. Hapa enda kushoto. Anashika njia hajui anaenda wapi.
He was taking the way, not knowing where he was going.
Mpaka akaambiwa sasa umefika nchi ya ahadi ndio hii.
Until now he was told, this is now the promised land that I promised for you, that is a country of good things.
Ile niliyokuahidia ya kwamba ni nchi ya mema, utakaa salama, nchi ya ahadi.
You will dwell safely. The promised land.
Haleluya.
Hallelujah.
Akakaribishwa na watu wale.
He was invited by those people.
Lakini hana makao, hana shamba lake, hana makao yake, hana urithi wa watoto wake.
But then he has no dwelling place. He has no land. He has no self-dwelling place. He has no inheritance for his children.
Angawa aseme hapa ni kwangu hapa.
At least that he may say, this is now my plot.
Hata pale alipokaa amefanya kuomba.
In fact, where he was, he had just borrowed from people.
Hana nyumba iliyo yake, mpaka ameweka hema pale.
Because the house that he owns was just a tent.
Huko huyo nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwahidia, anakaa nchi hiyo hali ya ugeni,
Inside the promised land that God promised for him, he is staying there as a stranger.
tena katika hema.
And again inside the tent.
Maana hakunung'unika wala hakulaumu wala hakujuta wala hakukata tamaa, maana alikuwa na hakika na Mungu.
Because he never murmured, neither did he blame, neither did he regret, or maybe faint, because he had the assurance with the God.
Amen.
Amen.
Akiutazamia mji ulio mkuu
Expecting a very high city
ambao Mungu alimwahidia.
which God had promised for him.
Akakaa pale akimsifu Mungu, akiimba imo nguvu pamoja na Yakobo na Isaka na Sara na mkewe.
So he was there praising God, singing there is power, together with Jacob and Isaac and Sarah his wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe hema lako ni lipi?
And which is now your tent?
Mimi hema langu ni nyumba inaanguka hapa.
My tent, my house was falling down there.
Sikufika mahali nikasema na kazi zote hizi nifanyazo Miracle Revival
I never reached a point of saying, and all the works that I'm doing in Miracle Revival,
na kwenda huko na kujenga makanisa, mbona Mungu hanioni?
and going this side building churches, why is God not seeing me?
Mbona watu hawanioni?
Why are people not seeing me?
Tulikuwa Dandora pale.
I was in Dandora there.
Haleluya.
Hallelujah.
Wandugu wanasema semeni,
Brothers are saying, tell us.
semeni, msiende Nyumbani na mumeitwa na mjumbe, mnaenda kama wanawake, huna hata robo kilo ya kiazi.
Tell us. Don't go back home, you have been called by Mjumbe, then you are going like women. Even a quarter kilo of potatoes.
Kawaangalia,
Then I look at them.
nikauliza wandugu kana Nyakundi, akina Mashiniko, kana Emmanuel Charo hawa pastor na kana Daniel Dan.
Then I ask the brothers, Pastor Nyakundi, Pastor Mashiniko, Emmanuel Charo, and Daniel Dan.
Amen.
Amen.
Hawa wametangulia kwa baba tayari.
Oh, they have gone to the Father already, some of them.
Na wauliza ninyi,
I asked them,
twaenda Mariakani tukaangalie familia zetu.
we are going to Mariakani to see our families.
Sasa mtaenda mkiaga huko kwa wandugu?
Will you be bidding farewell to the brothers there?
Sema
They said no.
Basi uende kwa miji ya watu.
So you go to people's homes.
Haya kesho ilikuwa nitateremka Mombasa, haya.
Okay, tomorrow I'll be going to Mombasa.
Unawakwaza.
You are offending them.
Amen.
Amen.
Haya, nipeni debe la kiazi.
Or give me a bucket of potatoes.
Nawaambia mimi ni wa kwanza siendi.
I'm telling you, I'm the first one, I'm not going.
Na mimi nilikuwa nikaitwa kila saa hapa, njoo.
And I used to be called here every time, come.
Maana wandugu wamejenga paka mbavu zimewaishia.
Because brothers have constructed, now they have no strength.
Ikabidi mjumbe achukue hatua ya kuwasaidia.
So Mjumbe now had to take a chance of assisting them.
Mara anaambia, mmefika wapi?
Sometimes he asks me, where are you now?
Namwambia hela zimeisha.
Then tell him that money is now finished.
Haya, njoo kesho.
Okay, tomorrow come.
Kesho tayari, Haya.
Okay, tomorrow, yes. Okay.
Na hapa kuna shilingi imebaki 5, 10.
And there is a shilling here remaining of 5 or 10.
Haleluya. Na kumejaa viazi hapo stage ya Dandora.
Hallelujah. And there are so many potatoes there at the stage, Dandora stage.
Debe moja ni kama karibu na bure.
One bucket is almost very cheap.
Na
And kales.
sukuma ya shilingi 10 umejaa bagi nzima.
And kales of 10 shillings. That is a full bag.
Lakini sina shilingi iliyo yangu.
But then I don't have a shilling of my own.
Ile iliyobaki hii ni ya kazi ya Mungu.
The one that I have is for the work of the Lord.
Naambia wandugu, shikeni mashiniko hii.
Then I'm telling the brothers, take this 1 shilling.
Wekeni hii 1000, hii 2000 wekeni.
Take this 1,000 or 2,000, keep it, because I've been called there.
Maana nimeitwa huko. Nilionayo ni tikiti.
And what I have is fair.
Amen.
Amen.
Na waja nyumbani na kuna watoto.
I'm coming home, and there are children.
Nikija hapa sina hata jani la sukuma, maana sikuwa na pesa iliyo yangu.
And when I come here, I don't have even a leaf of kale because I never had my own shilling.
Ni hema hilo.
That is a tent.
Dada ananiuliza, unatoka wapi?
Then my wife is asking me, where are you coming from?
Natoka Dandora Nairobi.
I'm coming from Dandora, Nairobi.
Jani la sukuma hakuna huko.
Just a leaf of kale, nothing.
Namwambia yamejaa tele hapo hapo stage ya kwenda kanisani.
I'm telling her there are so many at the church, stay there. There are so many.
Tele. Lakini sikuwa na shilingi iliyo yangu.
But then I had never had a coin in my pocket.
Nimeitwa ghafla na mtu wa Mungu.
I've been called so abruptly by the man of God.
Sasa utakula nini?
So what are we going to eat?
Na yeye hasemi hivi kwa kunilaumu.
And she does not say that blaming me.
Basi hapa haya ni mambo ya kubambanya bambanya.
Okay, here. Oh, we have to do some things here.
Namwambia wewe ngoje, Mungu yuko.
Then I told her, just wait, God is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Atatufariji kesho.
God will comfort us tomorrow.
Maana nawaza mimi nipelekee watoto wangu sukuma na madebe ya viazi, na hii hela hii watu wametoa za kazi ya Mungu.
Because I'm thinking. Then I take to my children kales and potatoes, buckets of potatoes, and this money, people are giving it for the work of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Naenda kitupu,
I'm going there empty-handed.
hema hilo nikakaa nalo.
I stayed in that tent.
Haleluya.
Hallelujah.
Namwambia amani, narudi.
I tell her peace, I'm going back.
Tungoje Mungu siku moja atufariji.
Let us wait for God. One day He will comfort us.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata juzi nilipigiwa simu na ndugu,
Even recently I received a call from a brother.
sijui alikuwa ametoka huko, anasema nimepita hapo gate A
I don't know where he was coming from there. He said, I'm reaching there, gate A, and I've left our luggage there.
nikaweka mzigo hapo, nikaenda nyumbani makabeji mengi, dada akagawanya na wengine, akagawanya na wengine.
When I went home, there are so many cabbages. Then my wife divided to some other people.
Anajua nilikuwa nyumbani nimekuletea mboga.
Then he said, from home, I brought you some vegetable.
Hema limeondoka kwa jina la Yesu.
That tent is gone away in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Uaminifu.
Faithfulness.
Shida ni za muda hizi, lakini mwenye hakika hamtendi Mungu dhambi.
Problems are for some time. But whosoever has assurance will not commit a sin to God.
Heri wamngojeo Bwana, maana watapata nguvu mpya.
Blessed are those who wait for the Lord, because they'll get the new strength.
Haleluya. Heri wamngojeo Bwana, maana watapata nguvu mpya.
Hallelujah. Blessed are those who wait for the Lord, because they'll get the new strength.
Watapata nguvu mpya za Bwana Yesu.
They'll get the new strength of Jesus Christ.
Lakini wenye hakika watakuwa na fungo.
But those who have the assurance.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Je, wewe wamfuata Mungu na hakika au mtu akata tamaa?
Then are you following God with the assurance? Or you are a man of fainting?
Ndio maana wamtenda Mungu dhambi kwa manunguniko, kwa malaumu.
That's why you are committing a sin to God by murmuring and blaming.
Haleluya! Na Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
Hallelujah. And our God is a saving God. And the ways of taking a human being from death are with him, Jehovah God of the founder.
Haleluya!
Hallelujah.
Mama mmoja akamwita Bwana Yesu, unirehemu Yesu mwana wa Daudi, unirehemu Yesu mwana wa Daudi, mwanangu anaangushwa chini na kutupwa motoni, nimempeleka kwa wanafunzi wako, ameshindwa kumtoa shetani huyo.
One mother called Jesus Christ. Have mercy on me, son of David. Have mercy on me, son of David. My child is thrown down and been thrown in the fire. I've taken her to their disciples, but they are unable to cast out the demon.
Bwana Yesu akanyamaza.
Then Jesus kept quiet.
Ukisoma Mathayo 15:21 utasoma mwenyewe hapo.
If you read the book of Matthew, you read it at home.
Bwana Yesu akanyamaza, lakini mtu mwenye hakika hata akanyamaziwa, maana hajaona jibu, hajaona jibu la baraka, ataendelea kumtumikia Mungu.
Then Jesus kept quiet. But a person with assurance, even if there is silence, because you have never seen the answer, you have not seen an answer of blessings, you will continue serving God.
Hajaona jibu ya ombalo, haachi kuomba, maana anahakika Yesu ni wa kuokoa.
You have not seen an answer to what you are praying for. You don't stop praying because you know Jesus will deliver me.
Hata wanafunzi wakamwambia
Now, disciples followed and told her, leave her because she's shouting behind us.
mwache, anapiga kelele nyuma. Akawauliza, mwasemaje?
Then he asked them, what are you saying?
Mimi ni mwache?
That I leave her.
Mimi nilikuja kwa kondoo waliopotea.
That I came for the lost sheep of the house of Israel.
Akawauliza, mwasemaje?
Then he asked them, what are you saying?
Mwache yule mama anapiga kelele nyuma yetu.
Leave that mother, she's shouting behind us.
Oh, ni rehemu, ni rehemu.
Oh, have mercy on me, have mercy on me.
Maana hasikii mtu yule.
Because she does not hear anybody.
Yeye akaendelea kupata sauti, unirehemu Yesu mwana wa Daudi.
But then she continued shouting, have mercy on me, son of David.
Akamwambia mwiteni aje.
Then he said, call her here.
Bwana Yesu alipoona mama huyu hata amemnyamazia tena haachi kupiga kelele, alijua ana hakika na mimi.
When Jesus saw that this mother, even though I was silent, but she does not stop shouting. She knew that she had assurance with me.
Huyu ana hakika na mimi, huyu.
This one has assurance with me.
Huyu ana hakika na mimi, huyu.
This one has assurance with me.
Huyu ana hakika na mimi.
This one has assurance with me.
Mtu asiyeomba na kuchoka, hata amefilisika hati zaka na sadaka,
A person who does not pray and get weary, he has gone bankrupt, but he does not stop giving tithe and offering.
hata
He has missed, he has been offended, but he's struggling to love brothers.
amekwazwa, anajitahidi kupenda ndugu, huyu ana hakika na kutafuta utakatifu.
This one has the assurance of looking for holiness.
Mama akaja, watakaje?
So that mother came. What do you want?
Mwanangu anaangushwa chini na mashetani, nimepeleka kwa wanafunzi hawajaponya, unirehemu.
My child, she's thrown down, down by demons. I took her to your disciples, but they were unable to heal him. So have mercy on me.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaambiwa si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia umbwa.
She was told, it is not good to take the children's food and throwing it to dogs.
Kama ni mimi ningesema
If it were me, I would have said, then stay with your salvation.
kaa na kuokoka kwako. Lakini mtu mwenye hakika hata hajapokemewa, hata hajapoonywa, hata hajapohubiriwa, hana analo kwazikanalo.
But a person with assurance, even though she's rebuked, even though she may be warned, or maybe he preached, she has nothing that she's offended of.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema, Bwana, hata umbwa hula makombo yaangukayo chini ya bwana zao.
So they said, Lord, even the dogs are eating the remnant that dropped down from their master's table.
Bwana Yesu akashangaa, mama, imani yako ni kubwa, enda zako, mwanao ni mzima.
Then Jesus was surprised. Mother, your faith is so great. Go your way, and your child has been healed.
Akapona saa ile.
And she received that healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwenye hakika hati achukie maonyo.
A person has assurance that he may be offended of the warnings.
Haleluya.
Hallelujah.
Ati aache kufuata, maana amekemewa na pastor.
That you no longer follow because you have been rebuked by the pastor.
Anajua kukemea kwake ni wokovu kwangu, kuonya kwake ni wokovu kwangu.
He knows that that rebuking will bring salvation to me. That warning will bring me salvation.
Anajua huyu mtu wa Mungu ananitakia mema huyu.
He knows that this man of God wishes me good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana hakika na hilo.
He has that assurance.
Yule mama mwanawe akapona.
So that mother's child was healed.
Ukisoma Mathayo 15:21 kwenda hapo chini, utasoma mwenyewe hiyo hiyo.
If you read from the book of Matthew 15:21, you read it at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wamfuataje Mungu wewe?
So how are you following this God?
Mungu anasema imewapasa kumwomba Mungu, na ni Bwana Yesu aliyesema, wala msikate tamaa.
God is saying, we ought to pray to God, and Jesus was saying, and we should not faint.
Kata tamaa kwaja kwa mtu asiye na hakika.
Fainting is coming to a person who has no assurance.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye hakika anakumngojea Mungu moyoni,
Whosoever has assurance can wait for God.
wala hang'ang'anii makubwa.
And he does not struggle for big things.
Haleluya.
Hallelujah.
Hang'ang'anii makubwa.
He does not struggle for big things.
Anajua ukubwa gani hauniokoe mimi.
He knows that rank, whatever rank it is, it does not save me.
Cha kuniokoa mimi ni kutafuta utakatifu.
The thing that will deliver me is looking for holiness.
Hata niwe na mali zote duniani
Even though I may have all the wealth in the earth, they'll never save me.
hazitaniokoa.
Na umasikini nao haukuzuii wewe kwenda mbinguni, hata walala nyumba ya makaratasi, lakini wapenda Mungu na unatubu dhambi na kuacha na wajifunza kupenda Mungu, humo kwa makaratasi utaenda mbinguni hivyo hivyo.
And poverty the same will not stop you from going to heaven. Even though you may be living in a house covered with polythene paper, but you are loving God. And you are confessing your sins and forsaking them. And you are loving God. Inside that polythene paper house, you'll go to heaven.
Na hata ulale nyumba ya jiwe ambayo ilijengwa na dhahabu, huko sio kwenda mbinguni, hakuna hiyo.
And even if you sleep in a permanent house that was built with gold, but that is not going to heaven.
Amen, haleluya.
Amen.
Maana anasema ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Because we say the kingdom of God is not meat or drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Haleluya!
Hallelujah.
Huo ndio ufalme wa mbinguni.
That is the kingdom of God.
Kwa hivyo aliye na hakika, hata amelala wapi ni nje,
So whosoever has assurance, even though you may be sleeping outside, but still you're doing what is right.
yeye anatenda haki. Haleluya!
Hallelujah.
Chelewa kupata kitu sio kukosa.
Delaying in getting good things, no missing.
Mwanzilishi alikuwa akasema kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
The founder used to say, delaying in getting good things does not mean you have missed it.
Umechelewa lakini si kwamba umekosa.
You have just delayed, but you have not missed it.
Angalia wale waliopata wanafanyaje.
Now look at those of God. What are they doing?
Wakitoa milioni zao nawe 100 yako toa.
When they're giving their millions, also give you 100.
Wakitoa laki zako nawe 100 zako 5 toa.
When they give their hundreds of thousands, you also give your 500.
Maana waliokuja saa 1, waliokuja saa 2, saa 3, na waliokuja saa 6, na waliokuja saa 11, dinari ni moja.
Because those who came at 7 o'clock, and those who came at 8 o'clock, and those who came at 12 noon, and those who came at 5 o'clock, they are paid the same dinner.
So long as unafanya haki mbele za Mungu.
So long as they are doing what is right before God.
Wakasema, huyu amekuja saa 11, mbona wewe wamlipa sawa na mimi dinari moja, na yeye amekuja saa 1?
So they said, what? This one has come at 5 o'clock. Then why are you paying him equally with me? And he came at 7 o'clock.
Akaambiwa ya kutakia nini wewe?
Then he said, what is the problem with you?
Nikiwa mwenyewe nimependa nilipe kilo moja sawa.
If I have wished that I paid them equally.
Ndio amekuja saa 11 na wewe umeanza saa 1,
Truly he has come at 5 o'clock, and you began working at 7 o'clock, but he has fulfilled the scriptures.
lakini ametimiza maagizo huyu. Amen.
Amen.
Ametimiza sheria huyu.
He has fulfilled the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe nawe umeanza saa 1 lakini umetimiza maagizo.
And you who came at 7 o'clock, you have also fulfilled the law.
Kwani umeanza saa 1, tumeagana vipi?
So what was our agreement?
Tumeagana dinari.
We agreed for one dinner.
Huyu naye amekuja saa 11, tumeagana dinari.
And this one who came at 5 o'clock, we also agreed on one dinner.
Inakuhusu nini?
Then what is your concern?
Sema Bwana wewe una upendeleo.
He said, oh, you are favoring people.
Upendeleo wa nini?
Oh, what's the favorism?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakika.
Sure.
Hakika.
Assurance.
Wenye hakika wanakumngojea Mungu wao.
Those of the assurance have the waiting of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mwendeo Mungu lazima awe na kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Because he says, whosoever goes to God must believe that he is there and that he is a reward of those who seek him.
Yusufu akawa na hakika kwamba dhambi ni dhambi.
Joseph had the assurance that sin is a sin.
Ni kijana, damu zaenda mbio, na mke wa mfalme amemshika koti
You are a young man, blood is running fast, and the wife of a king is holding his coat.
akaliachilia.
He left it go.
Haleluya.
Hallelujah.
Tamaa za ujanani ziko kweli, lakini ana hakika zinaa ni dhambi, inatenganisha,
The lust of youth is there, but he's sure that adultery is a sin before God, and it's an offense before God.
ni chukizo kwa Mungu. Mama akaona labda basi sasa bado shati, na
So the mother thought maybe now the shirt remaining.
alipoona anaenda kuliweka kwa hang pale.
When he saw that he was taking the coat to the hanger,
Dhambi paka ukimbie.
you have to run away from sin.
Wenye hakika wanakimbia dhambi.
Those of the assurance run away from sin.
Wenye hakika wanakimbia dhambi.
Those of the assurance run away from sin.
Dhambi iko inaotea mwanadamu aitende, lakini wenye hakika ya kuishi maisha matakatifu wanakimbia dhambi, hawaitendi ikija.
Sin is there. It's trapping for human beings to do it. But those of the assurance of living a holy life, running away from sin, they don't do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wasema wacha nifanye nitatubu,
Then you're saying, let me commit it and I'm going to repent.
wanakimbia.
They're running away.
Maana hakika Mungu wetu ni mtakatifu
Because they have the assurance that our God is holy.
na aliniita niwe mtakatifu kama yeye.
And he called me to be holy like him.
Vijana wanakimbia dhambi, na kama tamaa zimewashinda wahubiri wako.
So young men are running away from sin. Even though lust is there, but preachers are there.
Mimi na mawazo haya na mawazo haya, nisaidieni.
I have this thought and I have this thought. Assist me.
Hicho kitu kikanifanya mimi kusimama
That's the thing that made me to stand firm up to date.
mpaka leo. Haleluya.
Hallelujah.
Kuwa karibu na watu wa Mungu tangu huko shuleni.
Being closer to the people of God. Right from the time I was in school.
Na pastor, wewe una mawazo kama mimi kweli? Nini?
Oh, do you have the thoughts like I have?
Mimi nikalala na watu wa Somali na wazungu.
When I sleep, I'm dreaming of Somalis and white men.
Siku moja nikamsimamisha missionary hapa na sukuta yake hapa kwa mianzi hapa.
One day I stopped missionary here with his scooter there. There was a bamboo stand there.
Namwambia mimi ni mzinifu namba 1.
Then I told him that I'm an adulterous man.
Akashangaa, mwana wa watu tumemtia kwa ushuhuda.
Then I was surprised that this man is a preacher because I had not decided to preach.
Maana nilikuwa bado sijaamua kuhubiri. Amen.
Amen.
Ananituma kushuhudia huko na huko.
He was sending me to go and testify here and there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Namwambia mimi, ndugu, vipi?
Then I tell him, yeah, brother, how is it?
Anambia mimi nikilala mimi naota Wasomali na Wahindi na Wazungu.
Then I say, when I sleep, I'm dreaming of Somalis and Indians and white men.
Haleluya.
Hallelujah.
Tatembea nao huko bichi.
I'm walking with them at the beach.
Sioni aibu.
I'm not ashamed.
Sasa mimi ni mzinifu namba 1.
So I'm very adulterous.
Akanambia, na ukiamuka unamwona yuko hapo kwa chumba chako,
Then he told me, and when you wake up, do you see them on your bed?
unampa robo kilo ya sukari kupikia chai
Are you giving her a quarter kilo of sugar to prepare tea for you?
na kahawa.
And tea or coffee?
Namwambia hakuna mtu.
Then I said, there's nobody when I wake up.
Kanambia, ndugu, naamini mashetani.
Then he said, brother, you are believing in demons.
Ukiota umeenda na mzungu bichi,
When you dream, you've gone with a white lady to the beach,
hata mmepika ugali mmekula pamoja,
you have prepared some food, you have taken it together,
alafu saa tisa uamke za usiku, mwambie shetani yuko wapi yule mzungu
and at 3 o'clock you wake up, tell the demon, where is that white lady, which you are telling me is my lover?
ambaye ananiambia ni mpenzi wangu, robo kilo ndio hii na kahawa ndio hii, anipikie hapa.
He has a quarter kilo of sugar and coffee to prepare me some tea.
Mwambie umuongo shetani, toka,
Then tell the devil, you're a liar, go away from me.
jifunike blanketi.
Cover yourself with a blanket.
Anakufuata maana ulimwamini siku moja.
He's following you because you believed in him one day.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia
He saw that those people, those ones, or maybe you, you are a person of bad thoughts the whole day.
au wewe mtu wa mawazo machafu, mchana kutwa unawaza machafu, maana ndoto huja kwa mawazo mengi ya mtu.
You are thinking evilly because dreams come according to your thoughts.
Waweza kuona mtu amelala usiku anacheka ho ho,
You may see somebody asleep at night and see him shouting
tumwambie wewe ndugu acheka nini?
until you tell him, brother, what are you laughing about?
Maana ameshinda maneno ya kuchekesha, hata amelala anatafakari yale ya kuchekesha.
Because he has stayed the whole day with laughing, and he's now asleep, but he's still meditating on the laughter.
Na uone mwingine amelala lakini anatukana watu pambavu, jinga wewe, nitakukata kata.
And you find another one asleep, but he's insulting people. I'm going to cut you on.
Hata mwambie amuka wewe, anateta na watu, maana ameshinda kujaa vita.
Until you tell him, wake up, brother, what's the problem? Why are you fighting with people? Because he's filled with fighting the whole day.
Hata akitembea njiani ana vita, huyo mimi
When he's walking on the way, he's fighting with people.
tachinja mtu.
I'm going to cut or butcher somebody.
Hata anaenda kulala, tafakari lake yule mtu yule, wananichezea mimi, wananichezea mimi wale.
You are going to sleep. Your meditation is about that man. He's joking with me. They are joking with him, those people.
Siku moja mtu aje kwangu hapa bakora, nitamlima.
One day, somebody to come to me with a whip. I'm going to hit him. When you sleep, a dream comes to you that you're fighting people.
Akilala ndoto inakuja, analima watu pale. Ndoto huja kwa maneno mengi ya mtu.
So dreams are coming according to your thoughts.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia, ndugu, angalia hayo mawili haya.
Then he told me, brother, look at those two things.
Je, wewe mtu wa mawazo machafu?
Are you a person of evil thoughts?
Yote mawili nikawa nayo.
Then I had all the two things.
Amen.
Amen.
Akasema ukiona hivyo muombe Mungu.
Then he told me, when you see that, pray to God. And he guided me.
Akaniongoza. Haleluya.
Hallelujah.
Ni ndoto lakini nasikia nimefanya mabaya.
It is a dream, but I feel like I've committed evil.
Naona nitaenda jehanamu.
I think that I am going to hell.
Nashirikisha.
And I have to confess it.
Mungu akaniokoa na ndoto hizo.
Then God delivered me from those dreams.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo hata kama naenda kulala natafakari la Mungu.
Today when I go to sleep, I'm meditating on the word of God.
Amen.
Amen.
Naweza weka kaseti imbe nyimbo za kwaya, hata usingizi uje.
I may put a cassette there to sing choir songs until sleep comes.
Imongovo Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi.
Or God of the founders, God of work.
Au usiku hata nishikwe na usingizi nasoma Biblia.
Or maybe I sleep when reading the Bible.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaona huko ndotoni unahubiri au unaimba imongovo ngovo ngovo ya jago, kumbe niko kitandani nawe.
So in my dream, I see that I'm preaching, or maybe I'm singing or praising God, and I'm in my bed sleeping.
Amen.
Amen.
Wewe ni mtu wa kutafakari nini unapoenda kulala?
Then what do you meditate the whole day when you stay?
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwenye hakika anajitenga na ubaya.
A person with assurance will separate himself from evil.
Je, wewe wamwendea Mungu akiwa na hakika au mtu ukata tamaa?
Then do you go towards God when you have the assurance? Or you're a man who is fainting?
Mwambie Mungu jioni ya leo, nijalie moyo wenye hakika na ahadi zako, maana Mungu alituitia mema.
Tell God this evening, enable me to have the heart that has assurance with your promises. Because God called us for good things.
Haleluya. Na mtumishi wa Mungu yuko, yeye ameshaomba.
Hallelujah. And the servant of God is there.
Jamani, tuwe na manyumba, magari yako, hata si maneno ya kuwa umie roho.
He has already prayed for us that we may have houses, that we may have vehicles. Those are not things that to hurt your heart.
Wewe fuata Mungu, nyumba ziko, yeye ameshaomba.
You just follow God. Houses are there to those who have the assurance and waiting for the Lord.
Kwa wenye hakika watamngoja Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Watamngoja Bwana.
They will wait for the Lord.
Wako kwa udongo, watamtumikia Mungu, hawatakwaza mtu, watamngoja Bwana, watafika kwa ahadi za Mungu.
They are in mud houses. They'll serve God. They'll not offend anybody. They will be waiting for the Lord. And they'll be able to reach the promises of God.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Anasema amwendeaye Mungu awe na hakika kwamba yeye yuko.
He's saying whosoever goes to God, he must have the assurance that he is there, and evil things are there, and good things are there also.
Mabaya yako na mema yako. Ubaya umekuja, haubadilishi wema wa Mungu.
Evil thing has come. It does not change the goodness of God.
Walio na hakika wanaamini.
Those of the assurance, they believe.
Amen.
Amen.
Ayubu akavuka na dhiki kubwa,
That Job had a breakthrough from that great tribulation
maana alikuwa na hakika na Mungu anayemwabudu.
because he had the assurance with the God that he was worshiping.
Hakumtenda dhambi Mungu.
He never committed sin against God.
Tufunge macho.
Let us close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, tunakushukuru kwa neno hilo umpalo mtumishi wako Baba. Uliona tunaishi watu wakata tamaa, ndio maana ukampa kunena, nao tunakata tamaa kwa sababu tunakufuata wewe bila hakika. Ndugu yule amejaa manunguniko na kuvunjika moyo, maana aliomba kitu hajapata, na wewe si dhalimu, ulimuita kila mmoja ili umtimizie mema aliyoyafuata. Ulimuokoa kila mmoja ili ujitukuze maishani mwake, lakini ni wale watakaovumilia, ni wale watakaovumilia, ni wale watakao kungoja, ni wale watakao kungoja wakiwa na hakika. Mjalie kila ndugu na dada Baba moyo wenye hakika kukufuata wewe kwa moyo wenye hakika. Ahadi zako ni kweli, ahadi zako Baba ni kweli. Unasema unamwazia kila mwanadamu mema, awe na tumaini siku za mwisho. Lakini ni wale wakutafutao kwa bidii, ni wale wakuombao kwa bidii, wakiwa na hakika wewe ni Mungu wa mema. Sante Baba kutenda, sante Baba kutimiza, kumuumbia kila mmoja moyo wenye hakika, ili afikie ahadi ulizomuitia, ukamponye kule kukata tamaa. Maana wakatao tamaa ni kwa sababu hawana hakika. Mwanamke mjane aligonga, hatujui aligonga kwa masaa mangapi. Gadhi yule ameamua atafungua, lakini kwa sababu alikuwa na hakika, gadhi yule cha kumfaa anacho. Gadhi yule ndiye mwokozi wake. Hakuchoka kugonga, akafunguliwa, akapata haja za moyo wake. Hata wewe Baba uliye juu unatazama moyo wa yule ndugu na yule dada, uone ndani kuna hakika, kuna imani, kuna kungoja, umtimizie haja za moyo wake. Sante Baba kutenda, kuumba hakika moyoni mwa wakubwa na wadogo uliowaita wewe, ili ujidhihirishe maishani mwao. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu,
My beloved brother, who is most loved by Jesus Christ?
Yesu Kristo yeye yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Wewe ndiwe umechoka, yeye hajachoka.
You are the one who has got weary, but he's not weary.
Wewe ndiwe umekata tamaa, yeye hajakata tamaa.
You are the one who has fainted, he has not fainted.
Mungu yu amesimama katika mwanawe Yesu, alitimiza agano lake.
God is very firm in his Son Jesus Christ, that he may fulfill his promise.
Aliahidi atainua wanyonge kutoka mavumbini, awaketishe pamoja na wakuu.
He promised that he's going to uplift the weak from the duncery and to make them sit together with the princes.
Utafikia makuu hayo
You will be able to read the great things if you are enabled to have the assurance.
ukijaliwa kuwa na hakika, na wenye hakika wanakumngojea Bwana, wanatumaini, hawakati tamaa hata wajaponyamaziwa.
And those of the assurance are waiting for the Lord. They have the hope. They are not fainting. Even though there may be silence, because there is silence, there is no to be answered.
Maana kuna kunyamaziwa, kuna kutojibiwa, lakini walio na hakika wanaita Yesu ni rehemu.
But you have the assurance. They are calling Jesus.
Hawachoki kuomba, hawakati tamaa, maana hawana hakika Yesu ni wa kuokoa.
They are not getting weary in prayers. They are not fainting. Because they have the assurance that Jesus will deliver them.
Hebu hilo tumefunga macho, bwana umejaa manunguniko.
So that way, close our eyes. Why are you filled with murmuring?
Mtu mwenye manunguniko hana hakika yeye.
A person with murmuring has no assurance.
Shaka yaja, maana huna hakika.
Doubting is coming because of no assurance.
Mwambie Bwana Yesu, nijalie kukufuata na moyo wenye hakika,
You pray to Jesus to enable to follow him with a heart of assurance.
uniponye mtu roho ya kukata tamaa
And he heals you from that heart of fainting.
ili niwe na roho ya kukungoja wewe kama mjane yule.
That you may have a heart of waiting for him. Like that widow.
Unipe moyo wenye hakika kama uliokuwa ndani ya mjane yule.
That give me the heart of assurance. Like it was inside that widow.
Ijapo alinyamaziwa, hakusita kugonga, hakusita kugonga.
Even though there was silence, she never hesitated in knocking. She never hesitated in knocking.
Nami unipe imani hiyo, unipe moyo wenye hakika huo.
Give me that faith also. Give me that heart that has that assurance.
Hebu tuombe.
Let us all pray.
Sante Baba Mwenyezi Mungu, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Naona yeye Baba wa mbinguni, naishi Watu wenye shaka na kukata tamaa kwa sababu wanakufuata bila kuwa na hakika. Wenye hakika wanakungoja, wenye hakika wanakumngojea Bwana. Mama yule mjane aligonga, ijapo gadhi ameamua hatafungua mlango, mwisho akafungua akapata haja za moyo wake, maana alikuwa na hakika huyu ndiye wa kuniokoa. Angalia ndugu yule na dada yule, amefika mahali amekata tamaa, maana hana hakika. Wenye hakika wanakumngojea, hana kungoja, maana hana hakika. Baba ni asante, mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, utukuzwe uinuliwe, mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante Baba wa mbinguni, Mungu wa missionary, mjalie kila mmoja mkubwa kwa mdogo kukufuata wewe kwa moyo wenye hakika, ili awe na bidii katika kukuomba wewe, katika kujitenga na dhambi. Watu wako wakufuate wewe wakiwa na hakika, wakuabudu wewe wakiwa na hakika, wakutumikie wakiwa na hakika. Uliwaitia mema si manyonge, lakini paka kungoja, paka kuvumilia. Maana wamngojeao Bwana ulisema watapata nguvu mpya. Ili afikie nguvu mpya ni awe na kutochoka, kutochoka kukutumikia, kutochoka kutubu dhambi, kutochoka kukutumikia wewe, kutochoka kupenda ndugu, kuwe ndani ya kila mmoja. Mwenye hakika hakati tamaa, havunjiki moyo, hachoki, maana yeye ana hakika. Baba ni asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, kwa neno lako mpalo mtumishi wako. Wape watu wako Baba walio hapa na walio nje kukufuata wewe wakiwa na hakika, kama mjane yule alivyokuwa na hakika, kama mjane yule alivyokuwa na hakika, kugonga mlango wa kadhi yule bila kuchoka kwa masaa yote yale, mwisho akafunguliwa, hakukata tamaa. Baba ni asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru Baba wa mbinguni, mfalme wa mbingu na nchi, utukuze Baba, uinuliwe. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Asante mchungaji mwema, nakutukuza kwa kujalia kila mmoja aliye hapa hata aliye nje kutokata tamaa, kwa kuwa na moyo wenye hakika, akutumikie akiwa na hakika. Mwenye hakika hujitenga na dhambi, anajitahidi kupenda ndugu, anajitahidi kuhesabu wengine bora, maana ana hakika hiyo ni dhambi. Asante Baba kutenda kutimiza, mfalme wa mbingu na nchi. Asante kutenda Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, asante, utukuzwe Baba. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Wamwendeayo Mungu
Those who go to God
wawe na hakika kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
must have the assurance that He's there and that is a reward of them that seek Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye hakika Mungu alimuitia mema,
Whosoever has the assurance that God called him for good things, even if he has not got something, but he's come, he's at the waiting.
hata hajapata kitu anatulia, anakungoja, hana haraka.
He's not in a hurry.
Hata ameona mwenzake amepata, anasema asante.
He has seen a friend has got, he says thank you.
Kila mmoja na wakati wake.
Everyone is getting at his own time.
Amen.
Amen.
Hasemi mtu kama mimi, mbona nisikae pale, mbona nilale hapa?
He does not say a person like me not to stay there. Why should I sleep here?
Anasema kila Mungu ana mipango yake.
God has his own plans.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utamuona kwa kungoja kule, kwa kusubiri kule, amefika pale ambapo hajafika.
Tomorrow find him. Because of that waiting, he has reached where he had not reached.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
tunapoenda kulala
when we go home to sleep,
na tunapopiga magoti, tukumbuke ndugu zetu, kesho Uganda ni uchaguzi.
and when we kneel down, let us remember our brothers. Tomorrow Uganda is going to an election.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunapoenda manyumbani tuliombee neno hili.
When we go home, let us pray for this thing, that God of missionary and founder mother, inside his servant Emmanuel K.
Mungu wa missionary na mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu
Mzungu,
awajalie ndugu wale
that he may enable those brothers to have a peaceful election.
uchaguzi wa amani, ashindwaye akubali kushindwa,
The one defeated should accept defeat, because the peace of those brothers
maana amani ya ndugu wale Uganda ni amani yetu,
in Uganda is also our peace.
kufaulu kwao ni kufaulu kwetu.
Their success is our success.
Amen.
Amen.
Tuwaombee sana
Let us pray for them very much,
Mungu apitishe uchaguzi huo
that that election may pass peacefully, very peacefully.
kwa amani tu. Ashindwaye kubali kushindwa,
The one defeated to accept defeat,
na ashindaye ashirikiane na wale walioshindwa.
and the one who defeat or the one who wins will shall cooperate with those who are defeated.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu zetu, kupona kwao ni kupona kwetu, baraka zao ni zetu,
Their brothers, their healing is our healing. Their blessings are our blessings.
na tukiomba Mungu yuko wa mwanzilishi, yuko nyuma ya mtumishi wake Emmanuel K.
And when we pray, God of the founder is there.
Mzungu.
While we are behind the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, and God will have them pass there peacefully.
Mungu atawavusha kwa amani. Amen.
Amen.
Kwa hivyo naomba tufunge macho na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
So let us all close our eyes. One sister to close the service with a word of prayer.
Bwana kwa sababu ya jioni njema ambayo Bwana umetujalia kuwa mbele zako tena na kusikiliza neno hili la ajabu Bwana, maana umeona Mungu mkuu, tumejaa Bwana kukata tamaa, tumeishi Bwana tukikata tamaa, kumbe Bwana tumekosa hakika, tunakufuata Bwana bila hakika, tuko mbele zako Bwana tuna hakika, tunakuomba Bwana tukiombewa, tumekosa hakika Bwana Yesu, tusamehe Bwana wa Mungu, maana umetupa kuelewa, umetupa Bwana ufahamu, umetupa kujua Bwana, tumekaa mbele zako, tumekuwa Bwana watu wa kukata tamaa. Sante Bwana Yesu kwa kuponya kanisa lako na kulijalia kila mmoja Bwana kuwa na hakika mbele zako, aishi mbele zako Bwana akiwa na hakika. Bwana umeponya kanisa lako kukata tamaa, umelijalia Bwana kuwa na hakika kila wakati. Mwana wa Mungu, tunapohubiriwa, tunapofundishwa Bwana, tuwe na hakika na yale ambayo Bwana ulituitia. Asante Bwana Yesu, maana mnenaji umemtia nguvu, amenena kwa bidii, kwa ujasiri mwingi Bwana, akitaka Bwana tutoke kwa kukata tamaa. Asante Bwana Yesu kwa kututoa hapo. Nashukuru mwana wa Mungu, nyumba ya mwanzilishi Mwokozi kaifinike na utukufu wako, kawafariji kila wakati na kuwatuliza Bwana kwa kila jambo. Nyumba ya mtumishi wako Bwana kailaze kwa amani, na kazi njema aliyoanzisha ndani ya mtumishi wako, na hakika Bwana utaikamilisha ili jina lako litukuzwe, kanisa lako lifumwe kwa amani, ukitujalia Bwana kutafakari na kukubali kuwa na hakika mbele zako Bwana. Mnenaji mbariki na kumzidishia na kumpa haja zake Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sante kutenda na kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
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 Asante Baba Mungu wa
Asante Bwana.
Amen.
mwanzilishi.
Amen.
Amen. Mungu wa mwanzilishi awabariki sana sana sana.
Amen.
Mama.